Yako by the way, sijui kwa nini nini.
Leo ni siku yangu ya kuomba. Nyinyi mabloody fucking mnakaa hapa mna mute, mnakuja kuota jua.
Hebu jiweke big screen, ni siku yako leo.
Hata mimi naomba leo. Kila mtu ashukishe mkundu huko chini. Eno kafungue live yako uombe huko. Hata mimi naomba. How do you put yourself in this?
Na Mrs. Rosa anafaa kukutumia kukudelivia something.
Mrs. Rosa Mwich, mmoja mwenye najua.
Mmoja wa Canada mali ngumu kama sijui nini.
Huyo matako yake ililambwa na shetani. Haezi hata toboka. Twende continue. Mrs. Rosso, you're my friend, but najua when it comes to finances ulifungia. Ulizingiza chini ya mkundu na ukapiga kifuli. Arwa, nataka TV 65 no, 100 inches ya Samsung.
Mukome anatafuta zake pia. Hey, Big Daddy anataka 65 inch guys.
Arwa, nataka stand ya, nataka gaming chair, nataka gaming setup na inaitwa aje hiyo, nataka hiyo, oh, what the name of the box?
Wow. Ipsy. Sofa set.
No. Nataka the box hiyo, what the name of that box, guys?
Ya PS.
Hiyo nini? The playing thing. Nataka PS, the latest PS.
Guys, Big Daddy anataka PS6.
Nataka PS6 with a new remote, which is like the box with the remote costs like roughly six Xbox, roughly $700 to $600.
Yummy.
I want that one too. Arwa,
Wow.
nataka I need a bed that should be like a wood Mavok from either Ashley or Rooms to Go
Oh my goodness.
So niulize sahii
Wow. How much?
or
unalala wapi chini ama?
How much is that?
As of right now unalala wapi?
How much do you need?
Bale hebu sikia Steve anaongea mbaya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chukua hiyo mandazi moja.
Sana, asante.
Kwani niambie
Hebu mwambie achukue Mafla, hebu chukua
Hebu Steve Nice niulize Mafla kitu.
Naona mimi naweza kunilewesha nilale nilale.
Mafla, thank you baby. Mafla, hizo ni mandazi za
Mnaona
Ingia inbox
jana.
TV ni kwa palace.
yangu.
Ya, nilienda kuuza jana
We Mafla, ingia inbox yangu nikutumie namba yako na jina yako ya M-Pesa.
Mnapanga kwenda mkaitupe kwa dustbin.
Bigi mute, Bigi.
namba
Big Daddy, Big Daddy mute kiasi.
Bigi mute kidogo. Bigi mute kiasi ya. Mafla Mnyamasai anakuambia uweke namba kwa inbox yake.
ndio hiyo namba, ndio hiyo namba, ndio hiyo namba nimekutag hapo chini.
Ingia kwa inbox yangu na jina yako ya M-Pesa.
Amesema mwandikie kwa inbox yake
This is courtesy of Big Daddy.
na jina.
Kama sio Big Daddy siwezi.
No, Arwa, Arwa.
This is my respect to Big Daddy.
Arwa, we ufiki Arwa.
Yeah?
Kitu nataka tufanye, sitaki promises. Kama Nyamasai anamaliza wamalizane hapa, isikuwe story ya walifuatana nyuma tent. I don't want those complications, please.
I'm gonna do that right now. Big Daddy unanijua.
If you can do it right now, let us just do it and get done with it.
Aya, ndio hiyo amekuandikia namba hapo chini 0713 Nyamasai.
Yeah, ni kama last time. Yeah, sure. Amtumie tu sahihi.
Nyamasai chukua namba 0713.
Just a minute.
Anaitwa Mary Adede. Na mandazi za jana siuze 55 ziende.
Lakini hizi mandazi zinatoshana hivi unauza 10 shillings.
No, last time Steve alikuwa na ndoo
No.
Ai.
mzima na che alikuwa amebakisha, akaniambia yote ni 400. Nikamwambia patiana, alafu mimi kukakuwa na commotion nika drop.
Arwa, Arwa, soma hiyo namba.
So mimi sikumpata tena.
Aya, wacha ni nyamazeni, wacheni
Na sahii ni nusu na ime
Hey, mute.
Nyamasai amekubali kununua mandazi na nini 2000 0713
nijikute.
40 74 11.
One one like hii haitoshi. This is 407 411 407 411.
Okay, 0713 ya Mafla.
Yeah.
Yes.
Ati hiyo namba ni 07
13
13 40
Nimemwambia ingie kwa inbox yangu.
40 07
zinatosha hizo namba.
Yeah, zinatosha na jina ya M-Pesa.
05
Arwa, so, wacha asome.
Jina ya
Mary
Mafla, soma namba.
Mpesa ni Mary. Mary Adede.
Mary Adede.
Venye Arwa anasema is correct.
Ya hizo namba zinatosha.
07 40 74 11.
Thank you my love. Mwah.
Alafu nakuulizaje Nyarmasai, mimi unatumia nini?
Okay, ngoja niweke kidogo.
Acha atume iende amalizane na Mafla na Mafla naona uko na Puma. Unajua Puma inapatia nani big trauma.
Puma ni ya? I don't even know what.
Poa.
Unakumbuka zile panti?
Wacha
Panti za? Oh, ni
Puma.
nitoe.
Puma. Puma ndo anasema Puma.
Puma.
Yeah, you guys call them like that, Puma. We call them Puma.
Yeah.
Guys, Queen nimepata.
Nikuulize Bigi.
Umepata?
Hautaki Michelle, hi darling.
Aya, sorry, mi haukunipatia namba yako. Sorry. Haukunipea namba yako that time. Na mi nilikuwa nishalewa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nyamasai kwa wapi? Chemu. Chems.
Yes.
Can you please announce your business? We are doing something here and you just pop in.
Hi yako by the way, sijui kwa nini una nini.
What's up? Leo ni siku yangu ya kuomba. Nyinyi mabloody fucking mnakaa hapa mna mute, mnakuja kuota jua.
Hebu jiweke big screen, ni siku yako leo.
Hata mimi naomba leo. Kila mtu ashukishe mkundu huko chini. Enda kafungue live yako uombe huko. Hata mimi naomba. How do you put yourself in this?
Na Mrs. Rosa anafaa kukutumia kukudelivia something.
Mrs. Rosa Mwich, mmoja mwenye najua.
Mmoja wa Canada mali ngumu kama sijui nini.
Huyo matako yake ililambwa na shetani. Haezi hata toboka. Twende continue. Mrs. Rosso, you're my friend, but najua when it comes to finances ulifungia. Ulizingiza chini ya mkundu na ukapiga kifuli. Arwa, nataka TV 65 no, 100 inches ya Samsung.
Mukome anatafuta zake pia. Hey, Big Daddy anataka 65 inch guys.
Arwa, nataka stand ya, nataka gaming chair, nataka gaming setup na inaitwa aje hiyo, nataka hiyo, oh, what the name of the box?
Wow. Yupsi. Sofa set
No. Nataka the box hiyo, what are the name of that box, guys?
ya PS.
Hiyo nini? The playing thing. Nataka PS, the latest PS.
Guys, Big Daddy anataka PS6.
Nataka PS6 with a new remote, which is like the box with the remote costs like roughly six Xbox, roughly $700 to $600.
Yummy.
I want that one too. Arwa,
Wow.
nataka I need a bed that should be like a wood Mavok from either Ashley or Rooms to Go
Oh my goodness.
So niulize sahii
Wow. How much?
or
unalala wapi chini ya?
How much is that?
As of right now unalala wapi?
How much do you need?
Bado hebu sikia Steve anaongea mbaya.
Analala kwa kaunta ya jikoni saa hii.
Ama unalala kwa bathtub?
Kwa kaunta.
How much do you need? Big Daddy, what's your budget?
The budget is roughly the kitchen. No. The bedroom. I think the bedroom alone is roughly, how much is the bedroom alone?
1200.
I bet that is cheap, man. We don't know it's cheap. Hiyo ni mattress maybe.
Huyu mwenye anaitisha PS5 latest Arwa, anajua hata chali yangu ana hiyo PS5 latest.
Itabidi umbaie chali yako akae kando.
Nipe address.
Shukisha huyu Arwa. Arwa, shukisha huyu, shukisha Arwa,
No, nasema huyu
Nipe address
shukisha huyu Arwa.
Mrs.
nitakutumania na Amazon.
Rosso ndo ashukishwe. Anasema ati chali yake ana.
Unipe address nitakubuyia kitu kwa Amazon.
Arwa, usipandishe watu wa Canada, Southeast na Coast, hawana pesa. Sasa hizi wanateseka.
Mi hata mi si mod, ulinitoa mod.
Wewe ni moderator umbwa hii.
Unitumie address yako nitakubuyia kitu.
No, shukisha huyo Mrs.
Bye, Lady.
Rosso. Mi nakukampenia upate hizi vitu.
Umenyongwa. Umenyongwa na moderator. Eh, niko na moderator msharp. Huyu hata siwezi sema ni nani, but mimi wana.
Bigi, so una expect roughly how much ya kufanya hizo vitu? Unajua tunataka tuone kama utashughulikiwa na marafiki.
Let me say something. Arwa, on a serious note, if I can't afford it, wacha nikwambie ukweli. Kama siwezi pata hapa, nitapigia simu naye simu. Aluoch will contribute by force by fire. Sim Nice will contribute by force by Jamie will contribute by force by fire.
Oh, darling.
Nao ni si watu wa kutuma 200 100. Au watu wa kutuma 500, 300, 600.
Alafu Big Daddy JP amepledge Friday. He got you.
We don't need Friday.
Thank you, Han OG.
Amepledge how much?
Mwah.
Hajaniambia ni how much but ameniambia atakuongelesha Friday he got you.
Hey, shuka hapo uende muulize ni how much you need.
Okay, nani Mafla amesema asante Nyamasai ametuma.
Amenitext.
Thank you Mafla for acknowledgement.
Nyamasai, thank you. Niwaambia Nyamasai is a real G. Nyamasai, panda hapa juu nibaie pillowcases kama 59 hivi.
Amepata.
Ya amesema asante sana.
Yeah, amesema amepata.
Ara Nyamasai.
Hiyo ni kwa heshima ya Big Daddy.
Nyamasai, kwa hiyo heshima moja ya Big Daddy unanibaya nini? Niko na nyumba mpya hapa iko empty.
Mpaka unitumie address nilete kenye nalete.
Tumia address.
Analeta leo.
Wewe usitume ice hapa tafadhali. Mimi sitaki kurudishwa.
Siwezi. We kwenda huko.
Sitaki mission yangu US haijaisha. Usitume Na usipatie maadui wangu anitumie barua za kwenda kotini.
Siwezi.
Mimi sina nguvu. Sitaki kwenda kotini saa hizi.
Ah, mi ni mama, mi ni mama.
Na kwanza venye
I told
Sijanunua suti.
saa hii uko na lawsuit.
you. Si nilikwambia ma grandmother of five. Kwa nini haribu life yako Biggie?
Fanya hivi. Hebu kwanza nitumie $100 kwa ile nizeli yetu ndio niamini.
Mi si pepo.
Wacheni niseme asante, wacheni niseme
We ni my brother.
Eriko, I have a girlfriend here for you. Eriko, I want you to marry Queen A. Wachana na wale wenye walichukuliwa na watu wengine. Eriko.
Hapana, Queen A anaolewa na my son.
Tena.
Akitoka Kuwait. Eh.
Bibi simu, wacha niseme asante nishuke jamani. Asanteni kwa kunipromote Aki, asanteni kwa kunitetea. Mungu awabariki. Nimepata 2000 ya Nyamasai, Queen A 400.
Lakini Mafla usiuze mandazi imelala 10 bob. Uza 5.
Enda upeane tu, enda upeane Mafla.
Hiyo ni kwa heshima ya Big Daddy.
Enda upeane, enda upeane.
Siendi kuuza sasa, naenda kupeana.
Sio hiyo nimenunua kwa heshima ya Big Daddy.
Eriko nitumie lion.
Asante sana Nyamasai.
Awe na wewe Mafla, shuka na hizi masante zako mingi umeshinda ukisema kila na Mafla, hii tabia yako ya kupanda kila platform ukiomba usaidizi wachana nayo. Go to one place, get help and be contented with it. Stop climbing on every life ukishinda ukilia mashida zako.
Hebu soma comment ya Oscar Whiskey.
Mafla, si poa by the way.
Lakini Big Daddy, si nilikuja huku kwako na kukwambia hujawahi, hujawahi.
No, Mafla, I've seen you in places. Mimi unajua siku hizi sikujagi live, but does not mean I don't have eyes. I see, I don't talk. Aya, kweli ndo lale. I'm glad umepata usaidizi.
Asante.
Enda kanisa na utoe nini, ambia pastor wako leo, mimi ndio hiyo blessing yako ya leo ya 20% ya 10% ikuje kwangu. Ajaribu kuni blackmail. Nitakuja niwapige risasi za mkundu wewe na huyo pastor, risasi kwa mkundu. Twa!
Tena, hey, Big Daddy.
Nyar Masai.
Aya, Big Daddy, back to business.
Hey.
Back to business. Arwa, by the way, I'm serious. I'm fucking serious. I'm not even bluffing.
Na microwave
Okay, Big Daddy, unataka
Arwa.
umenunua?
nikununulie nini?
Nataka 100 TV inches. Microwave, my sponsors paid for it. She bought a very nice expensive microwave. Na Sugar Mami amebuy hiyo. Na Bianca amefurnish, not vanish. Vanish is disappearing. Furnish is amefurnish bathroom. Bathroom is set. So hakuna tunataka kwa bathroom. The smells, the curtains, the shower curtains, the floors and all that stuff is done. So we are going to the biggest part, the living room. Steve Nice alipledge atanunua TV 100 inches Sony, si Samsung or anything else.
Ah.
Nafaa ikae pale, tumeachia space, tushapanguza hapo tukapiga duster, tunangoja TV itakuwa delivered when we are not sure.
Na stand, eh?
Mm.
TV na stand. Cause huko hatuweki kwa ukuta. We don't want to shake somebody's wall. And then Queen Auli promised nini? Queen Auli, what did you pledge?
Boxers.
Umbwe, shusha mkundu wako chini.
No, wait.
Now uli pledge nini?
No, no, wait. I was thinking.
Be serious. This is a fucking, I swear to God. One more shit from you and you're going to sleep.
Let me remember, tulikuwa kwa live ingine. Let me remember.
Boxers ni za nini? Nimekwambia niko na short boxers.
Big Daddy, leo usitukanane, ngoja kidogo, pea watu time please.
Mbwe. Ah, unampatia. Bara sikuja hapa kusema boxers. Kwani nilisema sichangii kwa manguo.
Haya, sawa, usitukanane leo.
Niko na manguo na nini?
Ni sawa, ni sawa bro, leo usitukanane.
Na boxers.
I'm here like your elder sister. Usitukanane.
But my elder sister, wewe hujaniambia unanipea nini? Thank you by the way for supporting Mafla.
Wewe ndio utaniambia kenye unataka nilete.
Okay, nimeshakwambia Fizi, my big sister, the way I know you love me and will come through. I need a mattress, a comfort mattress from either Ashley's.
No, I don't do things with Ashley's.
From,
They are ni watu waongo sana.
oh, okay, we can do rooms to go.
No, I can do with ants.
Answer here.
Yeah, wako hapa Linwood.
Okay, so nataka mattress ya a nice queen mattress ya Ants.
Utaki 6 by 6 King.
On one condition.
Ah, no.
On one condition. Pesh ndio atalala kwa hiyo mat kwa kwanza.
No. Conditions to pay. No. We are very independent mindset. Sisi ndio tuko na pesa na tuko na ujeuri.
Big Daddy, kwa nini unataka hautaki King?
We are,
Sisi tuko kwa ground.
Hapana, si nakutakia mema my brother.
mema haikuji na conditions, no. Hata huyu Alocha amekaa hapo juu.
Okay, sema vile unataka. Sema vile unataka my brother.
She's supposed to be bringing the sun.
Sema. You know I'm your elder sister in US.
My sister, I don't need conditions.
Wewe, ngoja mimi ndio kusema.
Kama kuja manager.
We, respect Aloch.
Patie shika.
Manager kama.
Acha ni Bigi, acha nikupatie hii hapa.
Manager kama.
Ukiongea hapo tabia mbaya tena unashuka.
Fungua nini?
If you say anything about Aloch, you go down.
Bigi,
Yes.
Fungua kamera.
shika nikupatie hii. Si unataka kwenda, unataka tu Ashley's.
Kumeharibika.
Yes. Nene ni swipe huko.
Dala ni ya nini? Ya Ashley's.
Big Daddy.
Lakini sio
Ati Ashley's.
Steve was giving the best qualities of places that I want to get supplies from. Niko na Ashley's in mind, niko na Rooms to Go, na niko na City Furnitures.
Steve hapa tukujie ile
Unajua kuna Ants Furniture pia.
Mi nakuanga member Ashley's.
You can do us nini? Sasa si basi situfanyie queen bed na mattress huko Ashley's. Si uko na address, just send it here.
Mbona hutaki nini king size bigi?
No. King size is too big, man. I don't want to be rolling around.
We, Steve Nice. Ashley walinifanya nikalala chini for one month.
Big nightmare.
Waliniambia toa kitanda tunakuja, nikatupa kitanda yangu kwa dustbin, wakaniletea kitanda yenye vitu hazitoshani.
Mama, utoagi wanatoaga wenyewe.
Lalisha chini for one month.
Wanatoaga wenyewe. Sijui yako yenye ulitoa. They don't ask you to remove things. You remove them yourself.
No, they ask you to remove before they bring.
No. Wanakwambia create space, but wata communicate on their way.
Create space ni wewe kutoa hizo vitu walete zao.
They don't communicate.
Mpaka fulani experience yake ananunua
Kuna walileta wakaniambia ati haitoshani, tumelete
Ina depend ulikuwa Ashley's ya wapi? Ya Everett.
Yes, is up exactly.
wrong whatever.
Kwani ulikuwa Ashley's ya Everett?
Mimi when Rooms to Go were coming to me because tuko na we had a set of a whole furniture ya nyumba, jikoni na bedroom. Actually nani Rooms to Go used to communicate wakikuja.
Wapi? Florida. In Florida.
Yeah, in Florida. They were, by the way, that is the best service I ever got. They kept on changing the seats. Ukiambia hii iko na crack, hii iko na nini, they would come and exchange it.
Okay, we bro, unataka tulete
Yeah, hata mimi wananifanyanga hivyo mattress.
Yeah, Ashley's are the, nini, Rooms to Go are the best. I swear to God. Na City Furniture too. Okay, so my sister, si unipatie nini? Nipatie
Na Luoch unashughulikia nini?
tukupatie nini bro?
Si unipatie queen bed na mattress.
Queen bed.
Na mattress, yeah.
Ni how much?
Queen bed yawa. Wewe ni queen bed.
Queen bed na mattress is around $1,500. That is not much. I'm not going for expensive higher things.
Hapo umeninyonga.
Okay, niambie unataka what can you afford? Let us just
We nikuulize, we mwenyewe unatoa nini? Hebu tuanzie hapo.
Mimi mwenyewe nimelipa rent na nimelipa deposit na nimelipa stima na maji. And I'm already here yani nikilala kwa air mattress, Steve.
Aluoch amesema atakuchukulia hiyo kitanda.
That is not kwani hiyo sijatoa enough, Steve? Nimetoa nyumba, nimetoa rent, nimetoa deposit na nimetoa nimelala kwa nini? I'm sleeping on air mattress. That is not enough kutoa. Ama unataka nini?
Hata mi mjue venye rent yangu it's due tomorrow, so tujue venye tuta nini.
Yenyewe hapo umejaribu bro. Hapo umejaribu bro.
Ah, itakatwa direct, itakatwa kwa direct nini?
Hebu mmalizane.
Direct deposit.
Kuna nini Big Daddy?
Usiwe na shaka.
Kuna zile vitu ambazo unahitaji hapo kando kando, nyuma ya pazia, uniongeleshe
Tuliwapatia void check.
Ati ametoa nyumba.
hapo kwa ile app yetu
No, let me tell you the truth. Nyamasai.
Eh.
Niko na strong two individuals behind me.
Nini yo?
Niko na strong two individuals behind me. Niko na Kemi na Bianca. They've really stepped in on things that needs to be.
Eh. Aha.
Hizo vitu za kando kando ninasema wamesimamia.
So you are now sorting the living room and the bedroom, yeah?
Exactly. The kitchen is sorted out.
Uko na dining table?
The dining table we don't need one. Mtu anakuwa Steve anajua Steve ni Steve, hata Steve anaishi kwa nyumba. Steve live in a very nice posh place na ana dining table. Unapakaga kwa kitchen, unakula hapo kwa kitchen counter ama unaenda unakula kwa huko kwa gari yako.
Na
Dining table kwani
You know?
pia we Big
niko na
Daddy,
Daddy uko
familia.
kwani kwa hiyo nyumba yako hakuna space ya dining table?
na open kitchen.
Kunayo, but I don't need one. Thank you.
Why do you need a dining table when you live by yourself?
Ya nini?
Are you?
Hauhitaji dining table kama
Kwani una
No.
ni
I don't
in
apartment uko.
need. I swear to God.
Yeah.
2026 you need a dining table in your house? Come.
Yeah, usiseme ati 2026 you need a dining table in your house. You need it if you have a dining space.
No, I don't.
Oh, if you do, yes, but he does, but you don't really need it.
Let me tell you one thing. I have a dining space, Arwa, but I was Steve. Steve utakuja hapa kesho utaona. Me, I want to nataka I want to tunataka the simplest that we can afford.
Yeah, you don't need it kama hauna dining space.
We don't need things that will occupy space that we're not using.
Oh, bro, dude, let me tell you.
Kwani hakuna siku tutahave candle dinner kwa hiyo nyumba?
Enda nini, kunaitwaje? When was that place? Kuna ile place inaitwa nini? There is a place you can go and as well, you have a job now, you have income, they will give you 100% everything you need.
Wapi kwa?
Alafu unalipa basically mdogo mdogo, like every month unalipa kama so mbili. Like I think it's like a bed. I think unalipanga sijui ni kama like I think
Oh, hiyo base ya furnitures, yeah?
inaitwa nini? Oh, I think it's like rent furniture.
IKEA. Unaona IKEA
Si
No, now
kuna Arrows, kuna
IKEA,
inakuanga, I don't remember the name, but inakuanga aje Steve?
si IKEA.
Wanakuletea everything, lakini you choose kama unataka kuzirudisha after 24 months ama unataka kuchukua after 24 months. So kama unazitaka permanently iko na price tofauti, kama unazirent for 24 months iko na price tofauti.
Inaitwa rent a center.
Afadhali hiyo basi.
I think it's called Rent a Center. Rent a Center. Hebu angalia.
I'm not, no, it's not that name.
Hiyo basi nice.
Iko na kajina, Steve.
Hebu niangalie. I think that's what.
But me, I said one thing to Steve. Another thing that does not make sense to me. I'm not fucking renting furnitures. Ni kama vile mimi nilisema
Hiyo ni pay to own, Biggie.
Biggie, you paying to own.
You can pay to own or pay to
Skiza, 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 Arwa, if you're taking pay to own, I should have like a monthly payment that I'm not supposed to be making. Kitu nilisema sifanyi, ukienda, when I went to get Audi A4 2022, they give me option ya ku rent to own.
Na Kulease.
But Leasing is fucking more expensive because ukilease
Leasing, yeah, you are leasing.
Nope, it depends.
hujamalizia time yenye. Susikize kwanza, Arwa. Leasing is different from lipa polepole to own. Nikilipa, it belongs to me. Nikishindwa kulipa, they take it. Wana process the loan and they bring you the paycheck of what you own on the vehicle. Leasing ni ile hata ukipata accident na una insurance poa, they will still charge it on your ass. You have to pay for the vehicle, pay for the damages na make sure your gari imerudishwa mahali uli lease with all insurance fixed and stable and ready to be running out. Si kama nikichukua Tunisikize.
Okay, but watu huendea leasing, watu huendea leasing ni wale watu wa nini, Biggie. If you want maybe to change.
No, I can't go for leasing. I will never, I swear to, I will never advise someone to go for
Okay, now wacha nikwambie kitu. So if watu wenye wanaendeanga leasing option ni wale watu wenye maybe wanataka kuchange after 2 years, so they don't want to incur hiyo story ya kukuwa na stress ya kutaka kuuza ama nini, so they'll lease, alafu wakitaka kuchange gari watarudisha tu tena wa lease gari ingine.
Listen to me, listen to me, listen to me. I've leased and I've owned. Nani alitoa huu Oscar Whiskey Black?
Hi Telenol dear.
Ukifanya hivi, Aaron, the first car nili own was Kia Optima 2020 2019. Hatukuilease. Tulienda tukalipa down payment tukapewa gari. We were paying a note, a car note. When you're paying a car note, that car halfway belongs to you. The only thing you need to do is to make sure that the car note is paid every end of the month. If you don't pay, they repossess the car, they give it back to the bank, they sell it at any amount that they can sell it to get back the money, and then you will owe the rest of the money. That is different. When you're leasing, it's like it's somehow
Leasing, you have a contract and you're like,
Hi, Ati, honey.
You have a contract that you have to fulfill.
you have to, 2 years and how many miles?
Inakuanga 2 years na wanakuhesabia mpaka miles, you know?
Fulfill the contract Sasa nikwambie nani, Arwa, ni mjinga mgani utaenda kulease gari when you can buy a car and you have good
Miles, yes. No, let me tell you, Biggie. it's not mjinga.
No, let me tell you something about your kulease.
Yeah.
Steve, wacha nimwambie kitu. Wacha nikwambie kitu, Biggie, kulease, watu wengi wenye wanaleasingi ni wale watu wanakuanga sure hizi miaka 2 sitataka hii gari tena.
Yep. They want brand new cars.
So after 2 years wanataka kuchange, ni watu wanapenda kuchange gari. So akilease it's cheaper for them than kununua.
Arwa na Steve,
Yeah, true.
Arwa na Steve. Arwa na Steve.
So Arwa, hebu Arwa, imagine.
Nisikize please.
Dakika moja please. Nyamasa, nakupatia microphone. Nyamasa, one minute, I'm giving the microphone. Arwa, listen, you're leasing a car for 2 years, right? You're paying the amount that is requiring you to pay.
Yes.
While you can finance a car for those 2 years, paying the same amount, ubaki na 3 years ukilipa gari.
No, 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 no. It's not always the same amount.
It's always the same amount. What are you talking about?
No.
Uliza Mama Eric, Mama Eric shaongee.
Si same amount.
Okay, Arwa, sikiza.
Listen,
From my experience.
Wacha nikwambie kwa nini nakwambia hivyo, Biggie. Wacha nikushow.
Bro, sikiza, just one minute, Arwa, sikiza, I've been in those situations.
Arwa, please.
Arwa, sikiza, mama Nyamasai, one minute.
Sio same amount.
Nisikize, Arwa. We traded in a Kia Optima 2019, halfway paid. They give us two options. We could either walk in with Audi A4 2021, 2022, ama tuende watupatie leasing na nini na A5 2022, na saizi we are trading in a Kia Optima that we've paid for halfway. Una understand? They could not, your transfer does not count on anything. As long as I'm leasing a vehicle, the insurance will be transferred to the new vehicle.
Every detail will be transferred, but the only difference is I don't own this car. I'll be paying for leasing it. But if I'm transferring it to that Toyota, to the Audi A4 2022, which was brand new, zero mileage, na transfer as my vehicle. Ikinishinda kulipa, government itakuja kuichukua. Hii ingine bank itakuja kuichukua, I'm sorry. Hii ingine nikilease,
Bigi, si upandishe nani ati
hata sina share live, nimtafutie spot.
Mtafutie spot ya.
We, Arwa na Steve, tuelewane hapa. Tusijaribu kuongeza Bigi madeni.
Huyu seni kitu ni huyu.
Wacha
Hakuna madeni naongeza.
Hatumuongezei Bigi madeni.
tuache tu,
We are just saying.
Guys, kwa nataka mjasema mnanibuyia nini? Mnanunulia kitanda ama mnanunulia nyumba?
Kama kuna kitu tunanunulia Bigi, tumunulie straight.
What the
Tusiweke Bigi kwa madeni yenye itamfuata.
We are just saying.
Sasa
Kitu Bigi anafaa anunuliwe ni condoms, hakuna kitu kingine.
ya Amerika inakaa. Tusiongeze Bigi madeni.
Tumekuja na open mind, eh?
Sasa najua atadinyana kwa hiyo nyumba, apatiwe kanunuliwe condoms,
We,
Umesema mdinyo mdinyo ita umesema mdinyo
hatutaki watoto wengine.
please,
mdinyo itatembea kwa hiyo nyumba, wacha tu.
Lakini unajua mimi nisigazi best yao mazi.
hapana guys.
Steve anaongea tu kudinyana hapa.
Aya, mpandishe hapo kwa hiyo box, Bigi.
Steve, tunawaambia kitu ya maana.
Ah ah, Steve na Arwa,
Ndio huyo.
Tumaanishe wewe ni mod.
kuna heshima yangu na Bigi mahali fulani.
Nirudishe mod by the way, mi si mod.
Please, mambo ya kuongea hiyo lugha please muache.
You are.
Nirudishe, mi si mod, angalia hata nikicomment, nirudishe.
Hiyo lugha mnaongea na Steve hapa muache please.
Aha.
Kuna heshima yangu na Big Daddy mahali. Please, I'm elder sister to Big Daddy.
But the way, Nyamasai is like my mother and she has grown kids like me.
Hiyo lugha please mpunguze. Na hapa tuko serious. Tusiweke Big Daddy kwa mambo yenye
Aya, kwa hivyo ni atu, hebu tumuone.
Tunaona Bigi, check.
itamfreak out.
What the hell is this?
Tusiweke Big Daddy kwa mambo yenye itamfreak out. All of us, we know what Big Daddy has been going through. Is here to reform. Tumshikilie, tumuongeze madeni, tusichafue life yake, tuende vizuri.
Wait, so you ati umeitwa kama we ni ma like you are like the mother or something?
Everybody hapa, kama una feel una daddy, msaidie tu vizuri bila kumuongeza madeni ama kuongea.
So wewe kama mother tumeambiwa you are like the mom.
Thanks baby.
What are you contributing in this?
Hi guys, sorry. Biggie, I'm just here shortly. First Nyamasai.
Bigi mwenyewe ataniambia Kenya nataka mi nimpelekee kwa nyumba yake.
Okay, sorry guys, mother Biggie. Hi.
Nyamasai tulia.
Wacheni onge Nyamasai ni mzee kama mimi jameni. So Nyamasai, tunajua tumekaa na hawa watoto wanaenda mbio sana.
Sana.
So you're gonna be the chair lady of this meeting. Tuambie unatakaje tufanye.
Yes, and I don't like what Big Daddy is being pushed left, right and center. I don't like it.
Yeah, thank you. So tell us the way forward. We're here to support Biggie as our brother, our friend, and you as the mother. You take charge and we'll follow.
Yeah, anybody mwenye ana feel kusupport Big Daddy, we tuambie tu hapa, usituambie Big Daddy aende arent anything, Big Daddy aende afanye nini.
Thank you.
No, my brother hana pesa. Big Daddy anaanza life yake peke yake saa.
Okay, wewe sahii Big Daddy amekwambia anataka kitanda ya Ashley's na mattress.
Arwa, Arwa ngoja. Asiite Big Daddy my brother, aseme my son because Biggie amesema huyu ni kama mama yake.
My son.
Thank you.
Okay, sahi your son amekwambia kitanda na nini 1500, umesema anataka kukunyonga.
Okay, mimi na Big Daddy,
Akakuuliza utafikia wapi? Utafika halfway, tusaidiane halfway.
yes, I can get to halfway.
Aya, Big Daddy. Biggie.
Mother and son relationship very suspicious.
Yes, Big Daddy, Nyamasai
We Biggie, mama yako Biggie, when the mother is talking pay attention, hauna adabu na wewe.
Okay, Biggie, sasa tumepata information. Nyamasai amesema instead ya 1500 anaweza kufika halfway, so hiyo halfway ingine tutafute. Alright? Haya, hiyo ni pande ya kitanda. Sasa hiyo halfway ingine kitanda guys ni 1500.
Lakini si nani Arwa, tufanye hizi zingine, madhe achukue bed. Sisi tufanye hizi zingine, tuache madhe ashikilie bed.
Yeah, by the way, Nyamasai ungeshughulikia tu bed, sisi tushughulikie hizi vitu zingine.
Because hiyo bed atachazwa charazwa nayo, lakini wewe kama mama yake ukimshikilia hiyo bed it will be safer.
Okay, nitamchukulia kitanda basi.
Yeah.
Thank you Biggie mama anachukua bed. Hebu chia.
Nitamchukulia kitanda hii coming weekend.
Chia, Big Daddy ile kitu
Okay Biggie, hebu congratulate madhe anatoa bed, anajifanya ski. Huyu mtoto naye ni kijeuri.
na ame mute Biggie.
Wachaneni na mtoto wangu.
No, sijami nilikuwa na reply to five guys.
Amefurahi, unajua anajifanya.
Five had said five ameomba Cash App. Nilikuwa na mcongratulate. Anyway, mom, thank you so much guys.
Mpigie
Nyamasai is not
Clapia mom.
makofi, mpigie makofi.
Clapia mom.
Nyamasai is not new on this platform. She's been there supporting.
Yeah, just clap. That is not the issue.
Just clap.
Biggie. We are here to support you.
No, I mean, I'm just saying.
Ah, ah, chukua ile ya chia, si ya clap, chukua ile ya chia.
Okay.
Okay, five.
Sawa.
Thank you dear.
Five, the name Cash App ni Biggie, $Biggie47, please. $Biggie47. Guys, as I said earlier, hakuna mtu amejikamilisha kwa hii app.
When we come with our consistent support, it's the same thing we expect from some of us. Not that we are desperately looking for it, but ikikuja pia ni hivyo. So Steve Nice, wacha niwaambie kiukweli, Steve Nice alitupromise atatununulia 100 Sony TV inches, itawekwa pale kwa ukuta, kuna space yake.
Makofi kwake.
Makofi kwa Steve Nice, tukingoja TV.
Ile chia chia chia.
So mimi niko na 75 inch nikununulie 100.
Makofi tumeitishanga chia. Steve Nice basi si okay.
Na usisahau Steve Nice anakuja na bebe hiyo TV kwako akilewa.
And
Hiyo TV naweza kucharaza nayo kila siku.
We Steve Nice na we Steve Nice,
Nitakuwa naingia nasema una watch TV yangu.
okay, Steve Nice.
we ni mofaya.
Ebu ngoja niongee na Steve Nice. Wacha nizungumze na Steve Nice. Steve Nice,
Steve Nice ni mofaya.
Yeah.
why don't you unaendanga Costco, Steve Nice?
Yeah.
Why don't you go to Costco uangalie kama kuna offer, kuna kuangana tu offers kila weekend kwa Costco Saturdays. Uangalie hapo Costco kama unaweza pata hata 55 umchukulie, unaweza pata hata ka 55 ka $500.
Huyu acha nikwambie 55 aende nitamletea hii yangu, niko na kangine hapa hivi naweza mletea.
Big Daddy, pia Big Daddy kulipa leo mkujie kwangu.
Ka TV I think nika 45 ka 35.
55. 45 nayo haitarembesha ukuta. 55 inaweza kuwa way better.
So all of a sudden Virema wameanza kuwa very specific at what they want.
Anataka 55.
We Big Daddy, kujia vitu za
Unaona mtu ana beg lakini
Ara 55 ndeka kwa bedroom, hata 55 siki kwa living room.
kujifunika saa hii kwa nyumba.
No, but for now unaweza weka kwa living room ukitafuta kasi ka 100.
Na Aro, hata wewe mwenyewe unajua, let us be logic. Hata in this era, who watch TV in the living room? We have our phones, we have our tablets, we have our laptops. People are busy.
But si unataka TV lazima ikue.
We just need it for no, hiyo ni decoration purposes.
Na what? Ah,
So akiova
Wacha ni mute Dr.
na watch TV saa hii.
Love. Dr. Love, don't get in my nerve, motherfucker. Takataka wewe. Peleka ujinga huko. Umbwa, umbwa hii.
yeah.
Hapana, matusi Arwa oye.
For the first time Mwana Kemi amemute.
Arwa please, oye, oye Arwa yawa.
No, she muted somebody, I don't know.
Hey.
Nimewacha mam. Unajua Big Daddy is like my dad, so you know.
Okay, so guys, let us be logic. People no longer watch TVs, but having a big TV, hata kwa Steve hatuwatchigi TV. TV ya Steve tunasikizaga nayo ngoma. Unaelewa?
Poa.
So tukue logic. My mom unanibea nini? Unanibea kitanda?
Yeah.
Eh, amesema atakubuyia hiyo kitanda ya 15.
I'll get in touch with you on Monday.
Okay. I know. Where I know where nakupata hapa. Okay, so guys, kitanda is taken care of. So we need a big ass TV. At least kidogo ikuwe ni 95. Any offer?
Hiyo ni how much?
With 95 is less than 2 grand by the way.
Uwe, kwani uko na ukuta kubwa aje?
Because tulikuwa na
Umesema unataka 95 less than 2 grand ine?
yeah.
Arwa, hiyo ni half of your pay. Fanya hivyo.
Hata haijafika nusu.
Kwani Big Daddy uko na ukuta kubwa aje?
Hiyo ni full pay. 2,000 ni full pay yangu.
Ukuta ni kubwa hapa, hiyo ukuta ni refu. Ukuta inatoka mpaka Shakahola.
Nimeweka yangu 75 na imejaa.
By the way, tunataka kitanda.
Hati unajua nalipwanga $14 per hour.
Hebu andika chini. Nyamasai ametupromise a whole set of.
Ati $14, kwani unafanya kazi wapi wewe unalipwa $14?
Janitor, darling.
Eh?
Janitor, janitor, janitor.
$14.
Umeandika chini? Andikeni chini Nyamasai.
Survival for the fittest.
By the way, niko na contact, niko na namba yake.
America $14, uko serious?
Na niko na contact.
Sio America wada. Janitor, janitor Canada.
I cannot get things done bila
Mwambie uko Tanzania.
Arwa uko wapi unalipa $14?
Mi by the way hata bigi hata mimi unajua naosha mandege siku hizi, so mi niko
Mnyama uko na kazi
wewe
pambaya.
ingine unaweza nipokea.
Steve, ukimaliza kuosha mandege, Steve tupate na kitu moja bana.
Yeah.
Sasa guys, wote niambie ukweli. Steve atawadanganya hapa na Steve is the last and one person that will come through.
Na TV stand bigi.
Ati? No, Steve, tunataka TV stand na nini na tuko na nini?
Na TV stand
TV sasa itakuwa nini? Itakuwa mounted kwa wall. Au itakuja na zile mguu tuweke kwa floor.
Hapana, confirm.
Kwani ni kesho?
We Big Daddy confirm kama hiyo ukuta inaweza shika TV.
hamwezi weka kwa floor.
Kuna ukuta zingine hazihold TV hiyo.
No, hizi inaweza weka. Hapa hata tunaweza nunua ile nini ya Walmart. Okay, TV unanunua ni how many inches, ma'am?
85.
Ah?
85.
85 inches tunaweza nunua ile stand ya Walmart.
Okay. Hiyo iko sawa.
But nani, but mama amesema anakubuyia kitanda.
Yeah, so we don't. Oh, mama anabuy set of bed, yeah. TV nani alikuwa ananunua? Aaron alikuwa ananunua TV ama?
No, mi sikuwa nanunua TV, mi nilikuwa na kutumia vyombo.
Ni Steve Nice. TV ni Steve Nice.
Oh, TV ni Steve Nice. Steve Nice najua ataleta 200 inches.
Yeah.
200 inches ni kwa.
Mimi nafanya oda kwa chapati nyama kwa Diana Rose for one week vile mmehama hapa hakuna kupika.
Hapa down.
Wewe umeroga program yote. Ah,
Usisahau nyama.
Ati acha joke. Ati acha joke. Ati nini?
Usisahau nyama na samosa.
Wewe nataka kesho nicharaze mazee.
amenyama ni uchawi.
Hata kesho nifinywe mkundu for no reason.
Saa hii natumia Diana $800 one week on me or my brother.
Hey, pa usijaribu.
800.
Ah ah.
Usisahau nini ati?
Nini? Ubaya usihare, ukuje unilete shida.
Usisahau samosas na tunyama.
Eh?
Usisahau samosas na nyama.
Aya, Queen Frida unatuma samaki ngapi? Five. Five, I've sent you my cash app. Ija blink.
Alafu sherehe tunapiga lini?
Ngoja ngoja.
Anashughulika, unaona ako chai anashughulika.
Five, I'm waiting for you.
Kitanda ikikuja, mattress ikikuja, tunachapa sherehe.
So, okay, hebu nipatie tumepata nini?
Hiyo ni siku ya my son, tunakuja kuchapa sherehe.
So nikuulize, sofa set ni how much, Steve?
Full set ya kitanda kutoka kwa Nyamasai.
Biggie?
So Nyamasai guys, Nyamasai ametupatia full set ya kitanda, that means ni mattress, either ni baseboard.
Hapana wewe, si full set, ni kitanda peke yake. Mnunue
Kitanda mama ni full set. Kitanda kusema ni kitanda, ni kitanda inakuja na mattress.
Hapana. Ah ah, hatujaelewana.
Ah.
Uliza Arwa, hatujaelewana.
Okay, amesema anakutumia hiyo nini 1500.
Okay.
1500 Big Daddy ilikuwa kitanda na mattress.
Really?
Ah, Biggie, 1500 ilikuwa kitanda na mattress.
No, akituma 1500 we will work it out. So anatuma pesa ama anaenda kulipia so that we can give us places where to pay.
Wait, are we talking about $1,500 ama Kenya shillings?
Dollars.
$1,500.
Steve Nice, don't.
Yes.
Yeah, well, gotcha, dude.
Don't. Please.
Alochi hiyo umelalia ilikuwa how much?
1500 shillings. That's $15.
Yeah, Melale is almost 5 6 grand nani Arwa.
What are you talking about?
Remember the hood, the headboard itself is like probably 1.5 something. The layers, the baseboard and the ni king.
Ni king ama ni queen? Oh yeah, it could get there.
By the way, Arwa, I'm not bragging, but I'm saying the truth. Unaona kitanda Locha amelalia, hiyo ni kitanda tumelalia over.
I know because I know babe.
We've gone with it for over 4, 6, 5 years now. And it's still standing strong, very nice. You can make and maintain all the facilities of disinfection and yeah.
I get it.
Aloche, hebu tuonyeshe headboard, tuonyeshe tu headboard.
Yawa. Yeah, I wonder.
Tuonyeshe headboard.
Yawa.
Alocha anajifanya "Awanja, kwenda Aloch, tunajua hiyo awanda yako.
Arwa, you're always on my case.
Wait, so unataka kutuambia hapa hivi Munyandu si ndio ilikuwa inafanyikia hapa hivi?
You're always on my case. Stop. Ah, come on, stop.
Hapo ndio Mnyandu, hapo ndio alizalia, hapo ndio alishikia mimba ya Eric.
Damn, that's what I recording.
Steve, I will not lie to you. Hapo ndio alishikia mimba ya Eric. That is the where Mnyandu took the longest take of itself.
Yeah. Ndio hii hapa. It's simple. It's just a simple bed.
It's not a simple bed. That is a very na hiyo bed inakuja na dresser mbili. Kuna dressing mirror and then there's another kuna light nightstand and then
Na hii hapa. Nini?
We know how a
Dereva
kuna another.
full set
kwa hiyo bedroom yenyewe.
It has like four pieces.
comes, Biggie. We know how a full set comes.
Yes.
We know how it comes, yeah.
Yeah, that is what a full set looks like. Ni vile hataki kuji.
We know how it comes.
Five ameanguka amekusort. Five.
Ameenda chai ni kama namsort.
Ni five amesema anasema nini anasema.
They really wanted your nini, your cash app. I don't know if
Guy.
Ebu let's get back to nini Steve Nice,
I already give it to him.
Oh, nilikuwa nimetulia.
ebu tuambie unataka kutuletea nini?
yeah.
Wewe Queen, wewe, mimi nataka uolewe na my son.
Eh, TikTok ina maneno.
Sasa your son hata simjui jamani.
Ala,
Mimi venye nimepelekwa na school fees hata saa hii
Namjua ako Kuwait, ni mwanajeshi, mtajuana tu.
I have to pass on this.
Ah, okay. Ah, okay.
kesho nitajipata FYP ati hapa ndio walinyanduana. Guy, imeke.
Uliza Big Daddy.
Okay. I'll check it out.
But like I'm saying, guys, hakukuwa na pressure. It wasn't nothing that on top of something. But I'm glad that those who came through, kama my mama here Nyamasai, that is a big thing and a good thing for us. So we are happy. We are happy, guys. We are very happy. So mom amesema anatuma kitanda, set of bed.
Hebu niulize kwa nini unaongea in like we like kwani mko wangapi mnaishi kwa hiyo nyumba ama ni nini?
Sisi tumesema tuko hapa na Kenny, tuko hapa na
Why?
Ako na Kemi.
Bianco. Wewe unajua, Steve, you know these are people that hao ni
Oh, I see. Got it.
Lakini unajua ukisema we wanafikiria utaishi na Kemi.
watu. No. Kenny ni watu, they can be here as often as they want to.
Pia Zuia kwa Big Daddy.
Big guys, ebu sheni live na Pesh. You need to be here because our decisions matter as well.
Wewe usituletee na wewe.
Alisha contribute. Pesha ali contribute inaitwa ufa.
Nini?
Hiyo
Oh, okay.
Wufa.
she's supposed to be paying for the ufa ile ya the $2,000.
JBL, JBLM ni JBL ama ni
Not JBLM, Samsung, like the whole thing.
But Steve unachelewa na TV. TV inakuja when tupige nini tu tungoje delivery time.
Okay, wacha nifanye hivi. How about nipatie so tano nikuuzie hii yangu.
Wewe Big Daddy, kesho tunaweza kula lunch.
How about that?
Woo! Sasa muzia sana.
Nitakuuzia hii yangu so tano, leta so tano nikuuzie hii yangu.
Wewe Big Daddy,
Ni 80 inch.
You can My sugar mommy here is asking if you can take 50 $50 every month. We can work with that.
Na mimi ukimaliza nitakupatia by then.
for what?
Ai.
Sugar mommy, hiyo
Sasa hiyo yaani nikupe pesa alafu usilete TV hapo.
alafu si tungoje. It's not working like that. It's working like this. Aya, tunangoja Nyamasai. By the way guys, to be honest with you,
Anza ingia tap tap, wacha nikwambie. Ukiingia tap tap, bas, hizi zinaenda zikikuja.
tap tap mazee, you have to beg.
Itakuja.
Imagine the way people are begging. Na hata mboka Ivan.
Sasa iko ninafanya nini?
But even now you are begging Biggie.
What are you doing right now?
Hakuna difference.
Yep. You're begging.
Ndio nakuulizaje ati tumebeg ni nini wametupatia so far? What has they given us so far that is solid?
Tayari bed mama shaleta.
Tayari umeshapata kitanda.
Mami is my person. Mami ni mtu wangu. Mami si mtu wa TikTok. Mami does not even know how TikTok operates.
Nimeambia Bigi nimtumie vyombo amekataa.
Taki vyombo arwa vyombo tushanunua. The kitchen is already full.
But Biggie, the way you have rich friends, you shouldn't be here, Aki. Hizi vitu unafanya behind the scenes.
The last time we did things behind the scenes, ati unajua, you know how things escalated. So we want to be
Sasa basi then you have no choice but to beg. You gotta make it count, innit?
Mm.
Eh? You are begging, bro. Nyenyekea.
But niko na rich friends here.
He's not begging.
Niko na BSN hapo juu kando yangu.
He's asking for his friends. Biggie is not begging anything.
Anyway, the English I learned, the English I learned and the one you understand might be different.
First of all, ati hakuna hata shilingi moja nishatumiwa kwa hii live. Ati none of them has even contributed a dime.
Simunipatie speaker niongee, simunipatie speaker nishike.
Aya, shika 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 Lord.
He's not a beggar.
X, X, chukua speaker wada.
Oh.
Ama ni baby mama. Let me use the right word.
Alo chongea.
Big Daddy hajakuja kuomba.
Kabisa, waambie.
And my sentence is finished.
Mwambie.
Yes. Tell them.
And I've muted.
Thank you.
He's just asking help the way other people normally ask help from him too.
Big Daddy amekuwa kwa life ya kila mtu hapa.
I believe so. So ni sisi tutoe, mi nishamtumia Go Popular.
So it's our time to give back.
Tutoe.
Arwa,
Tunajua mnatafuta chai ya kesho, hampati hapa.
Arwa,
Big Daddy is not a beggar.
Arwa, kwa nini umeniambia ati Big is asking for help surely? He's begging for help. Use the wrong word.
He's not. Tunajitolea. Big Daddy habeg. Na najua mnatafuta chai ya kesho, hamtapata hapa, tafuteni kwingine. My brother is not a beggar.
Anyway guys, wacha niwaambie ukweli.
Is he your son or your brother?
Niko na
We have to do, I mean, it cannot be both.
rich friends here.
That's weird.
Unaona huyu? Hii live ilikuwa ni kuja nachangamshe. Huyu ni Sugar Mami aka Sugar Sukari. Aliniambia tukuje to test the waters, we see if we can get the same energy that we've been receiving out there that we are giving. This one is another rich auntie of ours. She's called Bianca aka Be the Queen. We did not need to be given microwaves and everything. Tulikuja hapa nyumba tumevanish, we're just waiting for deliveries.
No, sikiza.
But thank you so much for all of you that mmetuonyesha kumbe sisi tunataka usaidizi, tunakuwa judge.
Don't change the narrative. Nyinyi ndo mnaongea sana instead ya tuanze.
But tukikuja hapa tuombe pesa, it's okay.
Makasha.
But nyamama, my Nyamasai kitanda inakuja, we are waiting for that. Steve najua ataleta TV, we had agree on that behind the camera. So thank you so much TikTokers for showing who you are. In fact, nilikuwa nataka nijitoe kwa hizi mchango za ujinga once and for all. And this is the way I did it. You all come here when you seek for help, na wapatia maziwa, wengine wameacha na mabwana na wachangie mpaka suruali za mkundu wenyu. Mimi nikuja hapa nijaribu hata kuomba kitu moja, naomba hata kijiko. None of you is offering me shit. But when it's your turn, when you motherfuckers need something, mnakuja hapa kwa Big Daddy. Nimeachwa na bwana, nataka pesa ya maziwa. As from today onwards, I'm going to be the biggest, most stingiest person on this app. I came here to test your faith and you have all failed my test. Watu 700 nimewambia leo, I swear to God, unga sipeani. Eri nichukue pesa nitumie ule nyanya wa nyanya alikufa huko ushago kwetu, achukue pesa akajibaie chakula kule.
Period.
You all are selfish, self-centered, Hata wenye nimechangia hata I'm not even seeing none of them here. Ma celebrity wa TikTok wenye wako kila saa Big Daddy kwa top line. Steve Nice, this is what I've been telling you. And when I go off on your live nikikwambia we all deserve love, we may not need it, but we just want to see the way people react when we need things. Steve, unajua, you know fucking very well I don't need these people wakuja wanifilie nyumba. This is a low fucking budget house. Mimi naenda pale showroom, nipatiwe hii, nipatiwe ile on loan that nipewe lower rates ya kulipa. But because you have friends out there that you want to test their faith, you want to know who is on your side, who is supporting you, who is standing with you. Na mnakuja hapa mnaniaibisha na budget ya $5,000 and we've contributed millions and thousands of dollars kwa hii app. You all are disappointing people. Thank you so much. Na nilijaribu leo na mmeshika. Mimi nikuja hapa kuomba viti. Vitu mnakuja kunicharaza nayo. Niombe mnibaie viti zenye mtakuja kunitukana nayo. Niombe mmenilipia gari yenye mtakuja kunichokora nayo. Eri nipigie Steve Nice simu, nipigie Kemi simu, nipigie Lucy simu, niambie, "Hey, borrow me $1500." Hata nipigia kwa simu ashinda kiniuliza ile pesa nikupatia utanilipa lini? Hata kama najua nitamzungusha huku na huku, but I know the end of the day hata kwa na nguvu ya kuja kunishare pesa yake hapa. Thank you very much. You all motherfuckers, you all can go and go rot in hell.
Can I talk my shit, man?
You know?
Can I speak?
Period.
Can a black man speak?
Nyinyi mnafikiria akili zenu mzuri. Wewe kuna nani? Queen A, you think I wanted the money?
Can a black man speak?
Queen A.
Can a black man speak, please?
Queen A, did you think I wanted the money? Motherfucker.
So Mimi, you're putting me into that category and have been supporting you to do whatever you want.
I'm asking you a question. Did you think I wanted the money?
Vitu za bure.
You first of all, wait a minute, wait a minute, listen, listen. If you had the money, you know you have been there for me many, many, in many ways. Like literally, I was breaking down and I was alone.
No. Hold on. Just answer my question.
So if you have the problem, I will come through for you in a way that I can.
Don't answer the question. Answer the question first.
Queen A,
But no, you don't want my fucking money.
Queen A, did you think I needed the money? Queen A, did you think I was coming here to borrow money?
No, but anybody can come and ask for help if they are in need.
When you people have labeled us, sisi watu wa majuu. When you people have labeled us, this, no, not level, labeled.
No, mimi sija level up mtu kivyake.
Labeled ni kutuwekea tags kwa shingo, kwa kiuno.
Kulabel somebody else. Okay, no, I have never done that.
Most of us have been labeled.
I believe, no, listen, I believe if somebody need help, they really need the help.
Queen A,
No wonder even if I don't have it, I will help if I can.
so, Queen A, let me give you an example.
If I cannot, I won't.
Unajua kwa nini nimekupenda? You are a reasonable human being sometimes. I'm sorry to
But I'm saying the truth
He's a
say sometimes.
anyway.
genuine friend.
When we come here, nani Queen A, hold on ma'am.
He's a genuine friend, Big Daddy.
Queen A, when we come here, people that are living abroad, tukikuja kuomba usaidizi, we're being judged. Mtu anakuuliza ulikuwa unafanya kazi au hukuwa una save au hukuwa unafanya ABCD.
Yeah, sure.
These are the same people that come here to support people big time. I mean, like mimi platform, I swear to God, hata kama mtu atakuja nikane leo, aniruke kama kipetero kiesu, but deep down my heart I know that I've supported thousands of people from the heart. The pesa may have not been mine, but giving you the platform itself, hiyo ilikuwa ni support imetoka kwangu.
Yeah, sure.
When Steve Nice had a birthday, nilicollide na watu tukakosana nao because I told them, "Hey, why is it when he is here celebrating one day of his life, one day that he was born, you guys want to be politicizing that situation? But ikiwa ni nyinyi, mna feel like you guys need to be supported. Why is it that when somebody who has the bread asks to be given a tea, ateremshe na hiyo bread yake, it becomes an issue? But when you people that do not have bread and tea come here to seek for support, it should be business as usual?
Do you know why?
Aren't you guys being unfair to us?"
Can I answer you? Do you know why? Can I answer you?
Please, please do.
Because you decided to be there for motherfuckers who doesn't give a fuck about you. That's the reason.
Queen A, wacha
Do you think I regret being there for people?
Yeah, they don't care.
nikwambie.
They don't care about, like, you are a human being too.
Queen A, wacha nikwambie ukweli.
You no matter how much you work and the money that you earn, you have feelings too.
Queen A, sikize. Big Daddy amesacrifice kwa watu wenye hawamjali.
And it feels nice to be gifted too. So they don't give a fuck. So they don't care. They don't give a fuck about you.
Queen A,
So they don't feel shit.
Queen A, wacha nikuambie ukweli.
They know at the end of the day watakuja na utawasaidia.
Mama, ngoja, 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 mama Nyamasai, ngoja, ngoja, ngoja. So okay,
They know at the end of the day if they come to you, you
Daddy, umekuwa ukisacrifice kwa watu
Nyamasai,
will help them.
wenye
wait, Nyamasai, wait, Nyamasai, wait, Nyamasai, wait,
So you're
hawakujali, watu wenye
please. So nikuulizaje
getting whatever you maybe you
wanatafuta chai kutoka
Queen
wanted.
kwako.
A, Nyamasai, wait, Nyamasai, wait. Queen A, so nikuulizaje? We are being logic right now. We are not filtering comments and questions and answers. So wewe juko Kenya, you're obligated to come and ask help from me because niko US, but mimi mtu niko US, nikikuja nikuombe usaidizi wewe mtu uko Kenya, it's as if it's more burden to me to ask you for any Help than you coming to me because I live in the US. I have more upper hands, more energy, more money that are sitting aside waiting for you to come and ask for help. But if I fall or slide two steps aside, juu niko US, you somebody, the same person that I've been supporting financially, huwezi nikamia through ama you cannot mobilize people to come and support me because niko US.
Biggie, let me stop you by the let's be realistic here. You targeted watu wa unga. What do you expect them to give you, manze? Mtu anakuja unga ya so tano ako Kenya. Una expect wakusaidiaje? Kama kuna macho utakuja wa tap tap, unaona? They'll show up in ways they can afford. Sasa okay, if you have people in particular you want to call, call them out, but usiekelee watu wa unga, unaelewa?
Ati Ati sikiza kwanza,
Hajasema na ana help
Amesema when people
ati nimekaa hapa
watu wa welfare.
want unga.
ati nimekaa hapa 1 hour 10, 1 hour 1 hour 13 minutes.
Hivyo amesema ana help watu wa welfare.
Ati I've been here for 1 hour 13 minutes. 1 hour 13 minutes kama ningekuwa na tap up peke yake, niko na watu 700 are watching, 780. Do you think if they were tapping it would not be multiplying that number? If they were talking about tap.
We, kwani uli unblock Ginyako na ulisema uta unblock? Hata nyi watu mna mambo. Si maana Nyako ameingia hapa.
No, me say block Nyako. Yeye ni block. Me, why do I have to block her? Me, I'm not a bitter person. You all know me. I live a life through.
Ah, kwani alikuwa unblock na alisema hata wewe ni mtu mmoja yenyewe TikTok hakunaga mtu anasema on their words. Anyway, let's be very realistic, Biggie.
So you have issues with Nyako flying here.
Unaelewa? Why would I have issues with her? I've just seen her because one of the things she said, you are the one person I you know ulisema mtaforgive Viviana. But it happens on these spaces. Even me, I'm sitting with people that I said I never forget, forgive. So people, everybody is almost double speak on this space. So what I was saying anyway, back to the issue.
Ati nijibu swali moja kwanza nimekuuliza hujanijibu.
No, nasema nimesikia umesema ati nyinyi watu wa unga. So I'm thinking that how do you expect mtu unakuja unapatia unga ya so mbili so tano wakusaidia wewe uko US kutuma hiyo so tano hata kutumia ngiri moja kutoka US ifike Kenya ifike US itakuwa ni 10 bob, itakusaidiaje? Unaelewa?
Unadhani kunitapia hapa, kunitapia screen hata niko na 1 million likes, would that cost somebody anything?
Ndio nimesema, there are things you can expect from them. Na mtu asiniambia ati focus idiot. I will give you a mkundu ya block uta nini wa baadaye na biga mamod hii ya takataka hii. So what I'm saying is that
Ati stay focus ya. Wachana na watu wa compensation.
Hapana, mtu atanitroll hapa juu na simp na wewe Omera.
Mimi na simp ati what do I need from anybody here?
E mangisi no ka angeni kori simp. Iwinjo ng'ato koya nyakata a block.
Ati niambie nilambe mkono ya nilambe mkundu ya huyu nitalamba. Ambie nilambe mkundu ya huyu, ambie nilambe mkundu ya Steve Nice that we've never, ambie nilambe mkundu ya Buda Boss.
Na unapenda kulamba wewe Biggie, wacha.
That one. No, ati ndiye amesema. So ati keep on. Arwa tulia please.
Unajua Biggie anakuwaga ni two faced, enochot malaika.
Simu.
So anyway, wachana watu wa unga. Mimi natetea watu wa unga kwa unasema timu kiwa na shida na kuja kupatia unga. Deal with your friends wale nyuenda kukunywa nao. Unaona, those are the friends that should come through for you when you really talk of friends. That's what I'm talking about.
But ati, have you listened me addressing my friends that me kunywa now?
Thank you.
Because how do you know how some of them have not come through in a big way?
That's what I'm saying, that do not have scapegoat, una play scapegoat because what you've said, nyinyi watu mkiwa na shida nikiwapatia unga. So I'm like,
No. Hatujasikiza statement yangu. Nimesemaje? I want you to listen to this very carefully. We people that give platforms, we people that give other people places to express themselves. When we, Ati, I want you to be an example of this because you know the story very well. Let me patiana ile example ya the time that I was in surgery, that I came out of surgery. Mulipanga kunifanyia like a fundraising behind the closed doors without my knowledge, without my consultation. I didn't come and ask that I needed that. Mulipanga kunifanyia, mulipanga kunisaidia kama rafiki zenyu. Unajua, behind closed doors. Mi hata sikuwa najua. When you guys disagreed behind cameras, nikakuja nikacharazwa hapa. None of you even came through akasema, ati, I'm speaking to you as a sister, as a big sister. You did not even come here ati ukasema, do you guys know that Biggie did not even ask for that financial support? Do you guys even know that Big Daddy was not aware that this financial support was being planned?
Biggie, I said it on my space. I said that all these things, Biggie was not even aware. Unaona, people wanted to support him as a friend. You get my point? Let me tell you one thing, Biggie, for a fact. Anything that is done than more than one person, in one way or the other, sorry, itakuja kutoka nje. And you see, when you come out here and ask for support from the public, I tell you for a fact, right now, people will be analyzing, people will talk about it, okay? So anything that is in the public domain, you cannot control what people do and say. That is a fact. We cannot come here and play victims, bana. Unaona? Hata wewe vile ulileta hapa, whether it's a joke or you mean it, people will be talking about it. And you cannot control the narrative.
Which I love, but ati nataka niulize swali moja nakuuliza unijibu.
Hiyo time ilikuwa mnapanga kunisupport kutoka kwa surgery without me knowing that hizi mchango mlikuwa mnapanga. Did I ever came here or even talk to you as a friend? Wewe ulikuwa best yangu by then, nilikuwa nakuongelesha.
Did I ever come? But don't break English in my presence. Did I ever come? Thank you.
No, not coming. Coming is like no.
Yeah, you said came. That is past tense, bruh.
Ndio nakuulizaje? Did I ever contact you before surgery yangu nikwambia ati I'm short wise financially?
That is a non-issue, Biggie. Let's focus. Don't wait, wait, don't pop like a popcorn.
No, nataka unijibu. We this is the same thing that is related.
Deal with the issue right now. Mimi, what I'm saying, you brought something wasema nyinyi watu mnakuja hapa mkiwa na shida na unga, so
You are speaking Big Daddy now, please.
don't worry, mommy, don't worry. Leave me, you'll deal with your son later.
No, you are speaking Big Daddy. Unataka Big Daddy aanze vitu zenye hatutaki hapa.
Yeah, no. Big Daddy hataki matiti saa hizi, tutampatia matiti baadaye. Let me talk to Biggie. I'm not talking to you. Thank you. So Biggie, what I'm saying, let us deal with the issue at hand right now, manze.
Ati unijibu swali yangu. Ati. Aha.
Wacha ku
Ndio nakuuliza, as we're dealing with the issue at hand, these so many issues, they always relate to things that we've been going through as people that live on TikTok. We are living here. Most of the time, sometimes I just choose to go off because I want to protect my peace.
Arwa, Arwa, take over from your baby.
Arwa is taking over. Arwa, nataka I want you to be specific and be specific with my questions, please.
Okay, I want to ask you a question, Big Daddy.
Usini overcross, don't talk over me. Arwa, ndakupatia mic when it's your time. I'm asking one simple question.
Aya.
Arwa, when I was at the hospital after my surgery, I never came here or I was never on the platform of TikTok kuombea mtu nataka usaidizi. Mulipanga kunisaidia kivyenu before nikuje niombe usaidizi. Because first of all, guys, whoever lives in the US knows very well, the United States of America, they take care of somebody who is sick. If you're seriously sick, utatibiwa, they say they will take care of you and ask questions later. Mimi sikumbuki mahali nilikuja hapa nikasema my surgery is costing $20,000, $100,000, $50,000. Nataka hiyo pesa ichangwe. But my friends, my so-called friends in quotes, wenye waliona there was important part of kusaidia huyu Big Daddy, tuchange pesa tumpatie, tukuje pamoja tuungane. I only learn from that whole thing after walikosana wenyewe kwa wenyewe. Mimi sikukuwa part of it. Mpaka nikakuja hapa nikachokozwa, nikaambiwa, oh, sijui insurance ya US does not ask you finances, sijui mara insurance does not require this. Mimi, I did not come here to ask for any financial support. Arwa, can you explain to the public how did you guys get to a point of deciding to help me and ended up colliding without me knowing?
Mimi hata nakwambiaje Big, sijui hata kama kumbe mimi hata sikujua kumbe kulikuwa na hiyo mpango ya nini ya inaitwaje ya kuchanga pesa ya Big Daddy. Nilisikia tu later on after mwenyewe umekuja kusema. But anyway, let's get back to today. Do you need this?
I may or I may not, Arwa. I'm not going to.
Tell us, do you need it?
No. Do I look like I need it? If you look at my face, do I look like somebody who's going through financial struggle?
You never know who wants or who doesn't want
Exactly. So
Arwa,
until they
for that point,
niko out of point.
say they do want.
Arwa, for that point, I'll be bringing myself.
Arwa, uko out of point.
Hold on, hold on, Arwa, just hold on.
Wewe na ni Nyamasai tuna out of point nini pia wewe?
Nyamasai, just hold on.
Hata kama umetoa kitanda utaniambia ati niko out of point hapa.
Arwa, I want to Arwa, nitapatia Nyamasai, hold on.
Tena hiyo kitanda nitaenda huko kudinyana nayo na Bigi.
Can I also respond?
Siniletee hapa ati oh ama
Can you fucking hold on? Man, hold on. Arwa, first of all, you've been going with what you're going on.
Arwa, I respond. Yeah.
Ngoja nakupatia mic nani Buda Boss. Arwa, first of all, I'm not somebody who comes begging on online. I may not be need, I may be need, but with the previous experiences that I've gone through on the social media, even with the people that I've supported, because I unajua, by the way, nimegain more enmity kwa watu wenye nimepatia pesa yangu, Arwa, than the ones that I've never supported. Because niliwapatia the comfort zone that people felt they're comfortable. They felt they could come and get whatever they want anytime they want it. When you withdraw your support to people, Arwa, madui wengi from a true friendship comes from the inner circle of that person. When you've given people opportunity, when you've opened your heart, when you've been so loyal, when you don't question what people are doing, one moment you may make a step forward that they no longer have access to the things that they were getting from you. That is where enmity begins. Learn this from me as a friend. Watu unasaidiaga, Arwa, the moment you may step back, not even with intention of being an enemy, not even intentions of Having bad blood with anybody. They feel threatened.
Biggie, Biggie, you are right. Lakini watch, leta mam pia ongee, heshimu mam yawa. Mie mam microphone matin.
Napatia mam kama napatia mam mic,
Mama ongea alafu mimi.
Wadwa winjo duond mam yawa.
napatia mam mic. Just tunapatia mama mic.
Can we hear mom's voice?
One minute, one minute. Ati I'm finalizing, please.
Mama ngoya ongea alafu mimi.
I'm finalizing. Namalizana na Arwa. Just answering Arwa's question.
Yeah, too motivational. Libro mio wa work.
Arwa, the moment mimi nili withdraw from things that I was doing. Si ati niliacha, nili withdraw. Not that I ran out of finances. I was like, you know what? I've given enough energy and now I think it's time for me to take care of me as a person. Si kutoka na mtu na si kubeba mzigo ya mtu, si kutoka na beshe, sikuambia Steve don't do this for people. Steve alikuwa anapeana unga bado, sijui so and so was still supporting me, but I was just like me, I was done. So when that happens, a lot of people feel like they're no longer in my space. Because sitaenda mahali nirushe zile makitling, ma money guns and all that I used to do. Not because I don't have them, it's because I realize that some of these people are not worth supporting, Arwa. So ukiniuliza swali leo, if I needed support or not, if it was a prank or a fact, the way you guys would have swinged to this whole thing ingedetermine kama nilikuwa nataka nipate hiyo usaidizi ama si nilikuwa nataka nipate.
Hey.
Nimekujibu, have I answered you correctly?
Yeah, hebu ule mama ongea alafu niongee.
Alright. Wacha mama aongee.
Alafu nitaongea.
Okay, mama ongea.
Arwa, mwanzo mimi siku
Ah, usiruke kwangu tafadhali. Zungumza maneno yenye
listen,
Dakika moja guys, I'm coming back.
inazungumzwa hapa.
Arwa please listen.
Nyarmasai. Nyarmasai.
Mwanzo mimi sijai kutana na wewe.
Nyamasai.
Ni
Nyamasai, wacha nikwambie kitu. Zungumza kile kinazungumzwa kwa live. Point yangu usishike.
Ndio nakwambia, niko hapa juu ya Big Daddy. Na Big Daddy tumekuwa na yeye kwa mazuri, mabaya na magumu. This guy amekuwa through a lot. Nyinyi wote mnajua, sio siri. Big Daddy ameenda through mambo mingi sana, sio kazi, sio wapi, sio makao. Now that Mungu amemsaidia amepata mahali ya kuishi, Big Daddy amekuja ametuomba kama marafiki wa karibu na wa dhati tumsaidie na kile kitu ambacho tuna feel tunaweza mbariki nacho, na hiyo ndio tu Big Daddy ameomba. Big Daddy haran any fundraising hapa, amekuja tu kwa marafiki wake, na kama mzazi, Big Daddy is only 36 years, my son is 33 years, wameachana na 3 years only. Please, heshima idumu. Sio lazima unijue ndio uniheshimu, but Big Daddy hata kwa mambo yale yote amefanya online na nini, bado ananiheshimu kama elder sister, na tuheshimiane tafadhali. Big Daddy amekuja hapa, hakuna haja unitusi juu ya Big Daddy. Mimi niko hapa kama elder sister, tusaidie.
Okay, mam, wachana nao ni wapenzi, wachana mambo yao watu wawili jamani. Let's focus on Biggie tafadhali. Hao wanajua na kwa vilemba.
Haya. Let me go guys.
Sijakataa, but mimi game yao wasiniingishe. Wakati ambapo wanacheza mambo yao ya kirika, wasiniingishe kwa rika yao. Juu Big Daddy hajai.
Aya basi usikasirike, tuma tu ya kitanda udrop. Wachana nao mami, usikasirishwe na hawa.
Guys, I wanna go
Please.
Tuheshimiane, tusaidie Big Daddy vile amekuja, amepata nyumba, tumfanishie kila mtu.
guys,
Ukipata kikombe mbariki naye, ukipata sufuria mbariki naye, ukipata kitanda mbariki naye. He's one of us.
Huku hakunaga heshima mama ya Biggie, huku hakuna heshima.
Sisi wote ni wa Kenya, sisi wote ni wa Kenya, sisi wa
Eh, hapa hapa ubaya, hapa heshima usitake ushima, tafadhali saidia tu wa roho mzuri, alafu tukutane baadaye. Nani? Big Buda Boss, chukua microphone. Thank you mama ya Biggie.
Yeah, asante guys. Thank you Atikim. Thank you, thank you. Guys, I want to say like Big Daddy was in a situation vile nilikuwa. Mi pia nilikuwa na surgery, Big Daddy had a surgery. But we all know, Europe, America, there's always an insurance. Even if you are like a refugee or if you're low income, there's an insurance. So Big Daddy had insurance. I also had insurance through work. So insurance ilisaidia Big Daddy. Mimi nilikuwa na insurance through work ilinisaidia, but mimi nilikuwa guys, nilikuwa out for 3 months. Nimeenda shopping.
Wewe sasa yako ya surgery inatuhusu aje sasa hii ai?
Ni hiyo sio ya hapa sahi wewe.
No, but
Sahi tuko kwa kufundraise vitu za Big Daddy.
I'm coming to that. I'm coming to that. I'm sorry, Arwa.
Tutoke huko kwa hospitali tafadhali, Buda Boss.
I am going too far. I think nilikuwa naenda too far. All I'm trying to say, guys, mimi after the surgery, at least nilikuwa na I'm coming to Big Daddy.
Si wewe sahi Buda Boss, wacha mchezo.
I'm gonna land with Big Daddy, guys. I'm gonna land with Big Daddy. I was just giving an example, a case study or a good example. Mimi nilikuwa Napewa pesa like 90%, but Big Daddy hakuwa anapata anything.
Ya wa sasa unataka kutuambia mambo ya pesa ya insurance na ya Big Daddy ya Bude Boys.
Ya, ngoja ngoja, I'm coming there, Arua, Arua. Arua, can I land?
Wachana na mchezo wewe.
Arua, I know. Aya, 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 nasema guys, guys, nasema
Tunakuja tunasema tunataka Big Daddy apate vitu za nyumba. Tubaki hapo kwa vitu za nyumba ya 90%, 50% tutoke huko.
Okay, sawa guys, Big Daddy alipata surgery. Yes, America kulikuwa na insurance ililipa surgery yake, but now the upkeep ile mimi I was blessed nilikuwa napata, Big Daddy hakuwa anapata. So guys, sahii we need to support Big Daddy, na nilikuwa nasema sahii, ngoja ngoja ngoja, let me land Arua.
Wameshajua walikuwa blessed.
I have 55 inch TV. Mimi nitadonate 55 inch TV for Big Daddy. Guys, let's support Big Daddy.
Ni make gani amesema Sony?
Ni Samsung.
Ah, tena use electricals is not safe. Biggie anaduka tu fresh from the order. Biggie is a fresh brother.
Aya, fair enough. Mimi nimesema guys,
Atapata hiyo, peleka kwa charity home. Unaona, donate hiyo. Biggie gets a new telly from the shops.
okay, sawa, fair enough.
Thank you.
Okay, Atikima, I agree with you.
Thank you. We love Biggie maze.
So guys, aya, okay guys, nimesema hivi guys, let's support Biggie.
Biggie hawezi chukua ni used Owada.
Biggie needs our help. Ni mtu wa watu, mtu wa watu, let's support him. Atikima amesema nisidonate hiyo TV, mimi nitatoa $200 for Biggie. Asanteni sana, I'm done.
Big Daddy chukua $200 ya Boda Boss, towards
Hapo sasa Big Daddy peana cash up.
Biggie, ndio 200, mtumie, ndio $200
TV.
Biggie right away.
imeingia.
Nitatoa 200, yes.
Kirikao TV Matimo Luenda.
200.
Hiyo TV iko na Luenda ndani bana. Chukua fresh from the shops.
Aya, tuendelee. Let's move on to the next person here. Yeah.
Chicha, kwa nini unasema let him go and work? Big Daddy anafanya kazi. Chicha, Chicha, hata Chicha wewe unaambia Big Daddy.
Tembea na magunia huku nakuja Chicha anatembea na magunia huku anaambia watu wakawaka.
Hold on, hold on. Nani amesema niende ni wako?
Chicha hawezi kaambia Big Daddy let him
Chicha anatembea na
Ngoja, ngoja,
go and work na pia
magunia huku
ngoja, Arwa, Arwa,
uko kwa TikTok.
simu.
No, Big Daddy subiri.
hold on.
Big Daddy subiri.
Arwa, ngoja dakika moja.
Wewe Big Daddy sitaki ipoe.
Nani amesema niende ni wako?
Chicha hauwezi kuambia Big Daddy aende akafanye job na pia wewe unaomba kwa TikTok kama watu wa kawaida.
Hey, Arwa ngoja, Arwa si ungoje. Arwa si ungoje. Ati nani amesema niende ni wako?
Chicha ako kazi muonangi anatembea na modhuru.
Hata kama lakini TikTok kama inakupatia kitu hakuna mambo ati oh enda kazi.
Anatembea na masuruali na magunia, mbona ana work?
Si aende kazi atoke TikTok.
Mbona ambie mwingine akawak?
Hebu
Let him work
Sisi wote tuko
ngojeni
if he can.
TikTok kwa sababu
guys, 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 guys.
Let him do it if he can.
ya njaa.
Mbona mnaninyima hii- mbona mnaninyima mbona
Asiambie wengine.
Chukua mic Biggie.
mnaninyima hii time?
We, Modhuru ni nini? Anyway, patieni kuna mtu Buda Boss anatoa so mbili. Chukueni do kwanza, cheni na stori zingine bana.
Oh yeah, natoa Biggie, Biggie.
Yes.
Abo oro ni pesa no. Yeah. Nitatoa.
Okay.
Yeah, I promise.
Okay.
Yeah.
Okay, ngoja Arwa. Chicha amesema nini?
Chicha amesema uende kazi.
Nani ameambia Chicha sina kazi to begin with?
Guys, mnasema muoni ndio hii comment ya Chicha hapo. Ati si umeona hiyo comment imemute iko
Hebu ipin Arwa, you can pin, unaweza pin comment to hata nani.
Iko si nimeiona amesema na akacheza iko hapo juu, wacha nikupinie.
wacha amesema let him go and work na akacheka. Guys, ndio hiyo nimewaapprove hiyo
Yeah, wacha
So
comment.
nitafute
Msome hapo chini.
hebu reply to it. Arwa, Arwa reply to it so that I can get.
Ndio hiyo comment saa hii. Ndio hiyo comment iko hapo chini.
Arwa please.
Si ndio hiyo comment ya level 15 ya Chicha?
Biggie pin cash app. Shiraji, cash app yangu ni $Biggie47. That's it.
Mcomment kwa hiyo comment ya Chicha wenye mnaiona.
Hebu reply ndo nione Arwa. Arwa reply to it.
Wacha ni reply ndio hii. Wewe, wacha niandikie wewe. Ndio hiyo amesema. Chicha pia wa Kisii Prince amesema hivyo.
Arwa, you know, a lot of comments are being muted, by the way. Ziko mute. They muted. Eh, ziko muted.
No, maybe ya Chicha no, haikuwa muted. Let me
Ilikuwa
Oh.
I'll pin it.
Ni Chicha wa
nini?
Nitaya approve.
KC, si Chicha mwenyewe basi.
Haikuwa imekuwa approved.
I saw si party.
Ai,
Just look at this.
Si Chicha mwenyewe, ni Chicha wa KC Prince something.
No, ni Chicha. Huyo ni Chicha.
Oh, okay. I didn't know. But anatembea na magunia alafu anaambia watu wakawak.
Yeah, huyo ni Chicha.
And he is always needy here like us.
No, that's a fake.
Watu
Huyo ni Chicha fake. Huyo sio real Chicha. He never said that.
Ni Chicha.
oh, kama si yeye basi. No.
No, ni mtu amechukua nini yake bana.
No, ni Chicha.
Huyo ni Bonoko.
Si Bonoko, this is listen ati this is Chicha.
Amechukua tu profile ya Chicha.
Ni akaunti ya Chicha yenye anatumianga backup.
Oh. Comment zake zote zilikuwa muted as fuck. But come on, if you wanna help, juu tutapiga nduru huku na tusaidii.
Ni yeye, amujuangi account ni yeye. Ah,
Mimi mwenyewe sina hata rent ya February na nigoja, I'm going through too much. But natuma 50, natuma $5, 500 inasaidia mahali.
mnajifanya amjui hiyo ni account ya Chicha.
Arwa Woye, focus in mobilizing for Biggie.
Toeni akitoeni.
Aya, Big Daddy uta receive ya Buda Boss 200.
Na five Big Daddy
Yes.
Okay, Sikiza Arwa,
na five
Yeah.
Arwa, first of
wamtumia Cash App.
Yeah.
all, we had said this and I say it again, guys.
Na kama kuna mtu anataka kusaidia anaweza panda juu, we can drop anybody that want to help you.
No, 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 Auntie, please stop it. Sio tunajua ati tulikuwa tuko na njaa ya pesa hivyo.
No, Big Daddy, stop it. Big Daddy, wewe ushakasirika. Stop it. Stop. Stop. Whoever want to help, they will do it willingly. Stop it. You don't have to explain yourself.
Hmm?
Mnataka kutuma tatuma. Aya, nani ulipatia five Cash App yako? She was to send something, by the way. She or he, whoever the person is. They want to send.
Sema they.
No, sijui kama alimtumia na ni best yangu pia.
Mwambie tu they.
By the way, at the end of the day tutaongea tupige kelele na he need help. That's why he talked about it. Anywho.
Bigi, unatumiwa wapi? Uko na mtu mwenye anaweza kutumiwa kwa M-Pesa akutumie?
No, no, no. Buda Boss kama Buda Boss ako na Cash App yangu, ako na Zelle yangu. If you want to send it, you will send it.
Yeah, Biggie, me, I got you, Biggie. You don't have to
You know the Zelle and Cash App.
Kuna watu wa M-Pesa pia.
Yeye anatuma dola.
Kwani Kemi hana M-Pesa?
Biggie, me, I got you, bro. You good.
Mi nikitumiwa labda nimtumie na PayPal na itanikata.
Na Kemi uko na PayPal? Ah, si PayPal, Kemi uko na M-Pesa.
No. Kemi kuna M-Pesa? Kemi ana M-Pesa. What do you have? Kemi kuna?
Si wako na Cash App yako na nini yako?
Ah, guys, tumeni Cash App na Buda Boss, Buda Boss uko na
No, M-Pesa huwezi tuma direct to Cash App, Big Daddy.
Biggie, Biggie, I got you.
No, okay, wenye wako na M-Pesa watumie nani?
You don't have to worry about me. I got you.
Tumieni Queen Frida. Queen Frida na
Nikitumia unajua nikikutumia ujue itakata, but you will be having the messages with you.
It sounds like
Si uko na PayPal ama? Uko na PayPal?
Pepe langu only use it on occasion.
Kuna watu wanataka kukutumia 500, 1,000. Unajua 500, 1,000 hizo vitu zote zinaweza jaa mpaka hata $300.
Atumie Queen A basi.
Watumie Queen A.
I swear to God, because there are people at the end of the day, there are people who want to come through and kuna wenye wako vile wanataka kuongea.
What aro watumie Queen A. Queen A Queen
It's normal for us. It's normal.
Aya, weka hiyo namba ya Queen A, pesa ikijaa kama 300 wakurushie.
But akuwa ameniuliza M-Pesa balance
Na ni kama Alocha anataka kusema kitu.
We, hebu nikuulize, do you think people will comfortable kutumia Queen Edo kusema kweli?
yangu anyway.
Watumie Queen Frida basi.
Ah, basi tumieni Queen Frida.
Ai.
It's fine.
Hawa watu ni wajanjezi, watu watakuwa comfortable shadow. Jona share kusifikia big bana.
Sasa Nyamasai, kwa nini unatu disrespect?
Arwa, Steve Nice
Kama mi mwenyewe ananiulizanga details zangu nikitumwa do kwake lazima ajue vile nimetumia
ako na M-Pesa.
Yeah guys, Steve Nice anakwanga na M-Pesa.
hosi.
Steve Nice, hebu unmute.
Ah, tumieni Steve. Thank you. Steve Nice. Thank you. Kama ako na M-Pesa, Steve Nice hawezi chukulia Big Daddy shirt. Instead of kuongea sana and he need help.
Ati mnasema?
Kuna watu wanataka kutumia Big Daddy kitu kwa M-Pesa.
You know he need it. Ameescalate, ameescalate, amepiga shoka, ameescalate.
The only thing about, okay, naweza nitumia, but then I'm gonna send Big me my own money because unajua huwezi toa kwa M-Pesa nirudishe kwa US.
That's all. Thank you. Aya. Waeke namba
Au wezangi
You know.
yako basi ya M-Pesa.
unatumianga Lemfi?
No, but it's okay. It's fine because mi natumanga kwa M-Pesa yangu anyway, so it's fine. Naweza tu tumia Big yangu, like I'll just convert nimtumie yangu.
Na Buda Boss ana contribute ya TV.
That's okay.
Oh yeah.
Ah, okay.
No, nilikuwa na TV.
Buda Boss yako na Cash App.
Anatuma, amesema anatuma 200, right?
Wacha niwaambie, nilikuwa na TV 55 inch lakini atikima sema
Yeah.
Awachana na hiyo ushatumia.
aya natuma
Tunataka
Achana na yenye
No.
inatoa kwa box.
$200.
imetumika tu, aanze
But
I will send it
mpya, acha
unajua
direct.
aanze mpya, acha aanze mpya.
Arwa, I think there is something
I will send it direct to Big Daddy. Yeah.
Okay.
Biggie, by the way, wacha tuulize Biggie.
unajua let me
Big Daddy, hebu Biggie. Biggie. Biggie.
huyu ndio mnasaidia kwa pale kwa stori zake. Ah.
Nashangaa Big Daddy.
Mtu anasaidia.
Hebu unmute.
Ati nini Arwa? Naweza kwenda kuongea.
Okay, sikiza, sikia, Buda Boss anasema ako na TV
Sipatie Buda Boss microphone. Ah.
Niko na TV ama $200.
55 inch.
Do you want TV or $200? A 55 inch panel.
$200 ya yote manyie TV mwago ng'ato.
Ako na TV ya 55 inch.
Aya sawa, nitakutumia hiyo $200.
$200 hiyo TV ya Buda Boss itapelekea Bigi nyumba na Olwenda. Nyumba mpya nataka TV mpya bana.
Lakini hapo hujaongea vizuri.
Bigi kiki use electronics.
Mimi nimesema hata ni mute, hata amesema.
Hapo hujaongea vizuri but ni sawa tu. Ni sawa tu. Ati kigo ya iko ya mateka wanango nyameno ya.
Aya, so Big Daddy atachukua hiyo 200.
No, otumanyie no kudoga gikma.
Okay, sawa.
Wewe hata amesema TV mpya, nyumba mpya.
Yes, I agree with you.
We Zara, nitumie mkundu yako, wacha kuna nikublock
Mimi siku nimeona Maluenda.
I agree, I agree.
hapa idiot.
I agree.
Sasa ni kushukia ma.
Utablokiwa na Bigi kesho. Takataka hii.
By the way,
Mimi the emotional support I give Bigi angeenda kwa professional will pay a lot of money. Thank you.
Ati umesema TV mpya na Olwenda mpya
No, by the way,
Olwenda mae od ng'ane ne Buda Boss okikele odiomera.
no, the TV I have at Kim, the TV 3 years old. So it's not about TV, 3 years old.
Definitely 3 years old, it has some Olwenda inside.
That's old.
3 years old is not
That's old. Hiyo ni old.
That's old.
Fair enough. I'll send him money. I agree with you.
Yeah, mtumie do mtu. Siraji pia amesema ataongezea 200.
Yeah, namtumia Yeah.
Siraji, hebu andika hapo chini kama bado unaongeza hiyo 200.
By the way, in Costco in America, say TVs are 400, $500. So you'll get a new TV, yes.
Yeah, wacha tuone Siraj kama ata confirm hiyo 200, tuone Big Daddy amepata TV ya 65 inch yenye Siraj amesema.
Okay, guys. Tunaweza sema hivi Arua. Arua, can I say one thing, guys? On the side of TV, on the side of Big Daddy having a TV, new TV in his place, ni muniwachie.
No, wewe utatuma hiyo 200, Bigi ataenda na Kemi.
Niko Costco. Okay, sawa.
Haya, mtu amesema Steve Nice, peana hiyo namba Mr.
Sawa, sawa.
Kimachia, mtu atume hiyo 5K.
Na nani Mr. Ndongo pia alikuwa hapa chini, mlimwona? Arwa.
Yeah, Big Daddy chukua namba na Mr.
Your rival.
Ndungu, Mr. Ndungu tuma 10.
Nyeki was down here. Talk to Nyeki. Owitro gimoro matin.
Kizuri hakuvunjika meno after ameanguka na uso. Aya.
Aki wewe
Nani si pin number Steve Nice, Big Daddy. 5 amekuwekea hiyo Cash App.
Hata sina namba ya nini. Ah, nangoja bado. Hakika nitawaambia.
Aya,
Mr. Ndongo kohana Simonge na nani yawa.
Muulize, muulize Arwa, Arwa muulize. Kwa hiyo umeweka cash app.
Ati ulikuwa unasemaje?
5 umeweka Cash App. Ebu patia Big Daddy namba yako atuweke.
Steve, hebu patia nani Mr.
0708.
Ndongo. Mr. Ndongo
Biggie weka namba 0708. Biggie weka namba kwa sticker. Biggie weka namba ya Steve
Namba ya nani?
Bigi ako busy anachat na Pesho wada.
kwa sticker. Kumsaidia ni ngumu.
No, niko kwa cash app manze naangalia kama demu ingia. Wewe
Okay.
Ona iko 0.00.
Na Mr. Ndongo pia ako hapa chini.
Ati
We Bigi, weka hapa namba juu.
Steve.
Need help bwana. Unaongea na watu wa wako.
Naangalia cash app hakuna pesa imeingia.
Omera, unaongea na watu wa wako.
Oh my God, Biggie. Biggie, Biggie.
Weka focus bwana.
Yes.
Biggie, chukua namba ya Steve anakupatia, weka kwa sticker.
Focus, weka namba
Niko namba ya Steve bana.
Weka kwa sticker namba ya Steve ya M-Pesa.
Bigi, weka namba hapa kwa sticker bwana.
Arwa,
Wewe Steve unataka namba yako kwa sika.
Eh, atakupatia pesa watu wenye wanatuma kwa M-Pesa.
I don't think you can, hawezi weka nini, hawezi weka sticker ukiwa na watu host.
Wewe ndio host. Uweke namba yako kwa sticker bwana.
Hawezi weka ukiwa kwa na watu kwa guest. So hii ni namba yangu ya Kenya, si namba yangu ya anywhere else.
Ya mweke namba ya Kenya ya M-Pesa hapo Biggie. Pin number.
No, I cannot pin. I can only
Pandisha
You cannot pin.
Hebu pandisha our wife Pesh.
Hebu iseme tuiandike, iseme 07
Okay, 0708
Hebu sema andiko, sema andiko. Sema nani?
0708 4 407
Aha. 407
547.
547 547.
547.
Yeah, 0708 407 547.
07
407 547.
547 547 hivyo.
Na msitume kwanza, wacha kwanza niangalie M-Pesa yangu iko na pesa ngapi.
Angalia M-Pesa yako iko na pesa ngapi? Aya, na moderators mfanye hiyo kazi ya kurudia rudia hiyo namba hapo chini. Moderators 54 Queen A, Queen A ni
Bibi anaweza sema
5
54 54.
No, hebu aseme tena.
Msichukue ya Queen A ni 54
Hebu sema tena.
547 Steve Nice.
Steve Nice.
0708
Aha.
407
407
547.
507.
54.
54 wewe na wewe nini kumaanina?
Motherfucking.
Akisema 0 ni 0, 4 ni 4, hakunanga o majuu.
Sasa mimi kama zero yake na four yake hatuendani, sasa shida zangu ziko wapi?
Majuu ni 10, not 101, 10, 101.
No, for me it's 07085475 whatever whatever motherfucker.
Yeah, 547.
I don't care.
Angel, wacha kucontinue na hiyo nini, wacha ni commute 5 seconds.
Aya, thank you.
Arwa.
Niambie.
407 547 right here.
Can you
Yenye favored anaandika guys, yenye favored.
0708 407 547. Yeah, that's it.
Aya, watu wa M-Pesa mutarusha hapo.
Okay. Yeah.
No, guys, if you have to do it, let's do it for him, not for us. Anyway.
Nimechukua screenshot of how much I have in my cash apps. I mean,
Kama huu takataka ndo alifanya nipone nikareform kama umbwa. Guys, he need it. I swear to God, I was dying.
Na wenye
I swear.
Aya guys, 500 kwa hiyo namba yenye inapiniwa hapo chini, 200. Aluoch nimeona amesharusha yake hapo, anasema atarusha $200 kwa Cash App.
Ni 2000. Alochi what 2000 kose?
Arwa. Si unitetee Queen A aolewe na my son.
Your son ako majuu?
Ako Kuwait, ni mwanajeshi.
Ah, ah, tunataka wa USA citizen amrushe hapa.
Nikuulize Nyamasai.
Nilikuja tu kwenye pombe nikuwe mwendo wazimu.
Nyamasai uranyita Kikuyu.
Hapana, mi si Mkikuyu, mi ni Masai.
Oh, nilikuwa nataka kuambia kitu ya Kikuyu but ni sawa tu.
Kama ni wa Kuwait wacha achukue wa USA.
Aelewi Kikuyu, mwambie na Kikuyu.
Hata sijui Kikuyu, mi hata siongeangi Kikuyu jamani.
Sahi form, wacha nikwambie Nyamasai, sahi form ni mtu
Nilikuwa nataka kuambia
Ulikuwa unataka kusema?
city. Hebu tulia nikwambie, sahi form ni citizen wa USA. Akicheza cheza na yeye K1 shu USA, hakuna mambo ya Kuwait. Kuwait hata kuwa citizen.
Mi ni permanent resident. Queen A akitaka kuja kunivisit atakuja kama mtoto wangu, bibi ya kijana yangu.
It doesn't, wewe kama wewe ni permanent resident, US haitambui hiyo.
Mama, haujui, unajua Queen aje? Unamjua aje?
Bwana yangu
US hawatapatia Queen A visa kwa sababu wewe ni permanent resident.
Una
Hata citizen wana invite watu na wananyimwa.
Kose kwanza yeye ni Mugoroki, so hawatakubali.
So mi ni mwendo wazimu. Buda boss, do you think me and you we supposed to be a
No, I don't know what that means.
Okay, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
mwendo wazimu? No, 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 wait a minute. Unaniita mwendo wazimu?
Listen,
Unaniita mogoroki.
Nitawaangusha. Nitawaangusha.
Unaniita mogoroki. Mi naenda ni mogoroki.
Mugoroki ni nini?
Okay, nitawaangusha.
No, nilikuwa nafikiria Mgoroki ni
Steve Nice umepata 5K.
Don't start with me.
mpendo wa Big Daddy, so I didn't know what that means.
Nitawaangusha by the way.
Mogoroki ni nini?
Nitawaangusha tuna mean business.
Ni nini hiyo inaitwa hivyo?
Tuna mean business.
Mogoroki is
Niliambiwa
Let's focus.
Wacha nicheki, wacha nicheki one second.
Wacheni guys, wacheni nani RMC kitu but let's focus bana.
Mi by the way nitawaangusha mkianza kupiga kelele hapa na at least we need
Let us focus to focus na history ya Biggie,
Alafu niwaangushe tuangushe wote.
kakitu. Steve Nice, umepata 500,000.
Yeah, thanks.
Let me wacha ni check it down one second.
M-Pesa ni Dr. Daniel ni
Ai, hakuna mtu ametuma one shilling.
No, na Queen Frida aliandika M-Pesa name ni Steven
Okay, M-Pesa name ni
Kuna mtu
something.
Steven Kimatia.
ametuma one shilling.
Yeah.
Yeah, yeah.
Queen Frida aliandika.
Somebody send one shilling, hakuna kitu ingine.
Second hand items Kenya haijafika. Huyo second hand items Kenya ndo amesema imefika, haijafika.
Anadhani zinatoka second hand item.
Haijafika bado.
Ikifika ndo tutaandika be blessed. Biggie, by the way you need to be here. Mtu mwenye tunasaidia Big Daddy, Cash App imeingia. Siraja anauliza kama umepata Cash App.
Hata si hivyo, five was supposed to send money.
Hold on, Aro, acha niangalie.
Hakukuwa
Patia
Just one minute, let me check, let me
alienda
Siraj Cash App yako.
check.
try aka mute.
Hakuna Shiraj, hakuna Cash App imefika.
Hebu acha niite five hapa.
Apatia Siraj, si umpatie Cash App. Siraj anataka Cash App yako.
Hata five anataka cash app.
Hakuna sema amesema kiandika hapo chini. Ni Biggie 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 dollar sign Biggie 47.
Biggie, Biggie, Biggie,
We, niko na swali.
Huh?
Biggie, can you focus? Can you focus on here, please?
Yes, niko na swali.
I'm focusing.
Okay, sawa, Siraj atatuma.
Shiraj, Cash App ni Biggie.
Unajua hapa ndio tuko bro.
Arwa, Arwa,
Focus.
Anajua, he knows, he has it.
No, focus.
Arwa,
Hapa we focus hapa.
Lakini Big Daddy, by the way, you need to focus kwa sababu hii ni kitu yako.
Inakuja. Amesema inakuja, okay. Amesema inakuja.
Focus hapa.
Arwa.
Wacha nini? Gana wero gani?
Niambie.
Big Daddy, unajua five alienda kwa sababu alikuwa anakuambia ushinde umutumie tena juu haipati. Au kumtumia tena akaenda.
Alituma Cash App. Five ako hapa kwa hii live.
Nilimtumia nikamsomea.
Five ako kwa hii
Watu
Ako hapa five,
live.
wataki kutuma pia.
nimemshare live tena, nimemshare.
Queen A, Queen A. Watu wataki kutuma pia wanakuja na excuses.
Arwa, Arwa,
It's a fucking
Niambie.
Okay.
simple thing.
Okay.
Dollar sign Biggie
Okay.
Arwa,
47. That is a simple thing. Dollar sign Biggie 47.
Okay.
Arwa.
Nimemshare live anyway.
Sema,
Niko na swali nataka kuuliza Steve Nice.
muulize.
Yeah.
Nice, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kemashia, alikuwa anafanya National Bank.
Hey, wewe, hebu niache.
Ah, si kwa sasa, si kwa sasa. Kimachia ni wengi kwa Wakikuyu, hata mimi anko yangu anaitwa Kimachia.
By the way, I'm self-proclaimed nice lawyer.
Hata mimi anko yangu anaitwa Kimachia, ameoa anti yangu na anaitwa Kimachia.
Unauliza nini?
Dan Gucci, hi.
I am Miss Lawyer. What are you?
Na si wakina Steve. Sasa Kimachia imaanishi Steve anajua Kimachia, mwanze kupiga story
Hiyo ni just a
Arwa,
hapa za mashaga.
name, it's common.
Arwa, Arwa.
Eh?
Yeah.
Wakali jameni,
Hmm?
Umesema sahi there's no need for unnecessary simping.
No need for unnecessary family, kutafuta family after family.
Thank you. Let us focus, guys.
Yeah.
Arwa ni mkali.
poleni,
Unatafuta family.
Unatafuta Steve Nice hapa 20 years.
poleni.
After 20 years. 5 years ulikuwa wapi? Hello?
Kwa
Are we
Hizo
nimezaliwa.
together?
maswali personal hatutaki. Sasa hii unafaa uulize, wanataka kuuliza Steve Nice huko Seattle nini bed ya nini
Yeah, after 20 years.
Ah, ah, kwani mnyamaze jamani, kwani nimewapea chai?
wanauzanga pesa ngapi? Hiyo ndio kitu tunataka kusikia.
Ah, simnyamaze.
Ama unasikia Steve Nice utanipitishia pale Walmart
Ah,
Unamuuliza after 20 years.
niangalilie TV 65 inch sasa ni how much?
Arwa, koma.
Hizo ndio tunataka.
Mambo ya tiki mtu anaitwa Kimashi anafanya national kendo.
Vile mlikuwa primary ulikuwa wapi?
Kendo mane.
Vile mlikuwa primary ulikuwa wapi?
Owada.
Ndio unamuuliza sahii ako na career. Hello, are we together, class?
Wacha tuone tumeingiza how much so far.
Hebu angalia guys, mtumetume vitu hapo.
Imekuja tu like it's like 60 shillings.
We aki watu na watu wa Cash App,
60,000, yeah.
watu wa Cash App, Cash App, Cash App, Cash App, Cash App, Cash App.
Lakini wacha nikwambie let me tell you.
Owada.
Biggie, the mistake me I think Biggie made a mistake was we have all like, yes, tumesaidia hapa hivi na tumesaidia watu wengi, like we come here through for people over and over and over and over. Kama Biggie alikuwa anataka usaidizi, angekuja aseme ati ah, hapana, nilikuwa nawapima ni joke, ati nataka TV ya 100. Angekuja Biggie, the mistake you did, you should have just come be like, "Hey, ni aje guys, mi anataka hivi."
But Steve, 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 Steve.
No, tulia, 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 hold on, hold on, hold on.
Biggie, you have to learn to listen. Do you have listening skills, nani?
Yeah, like if you just can be like, "You know what, guys, mimi hata I don't," but you came here telling us that you want 100, like 100 inch TV. Oh, I want sijui a king size bed ya Ashley's, like something like that. You could have just come like up be upfront, utuambie, "You know what, mimi nataka hivi, niko short 3000." And then we can be like, "You know what, okay, let's see what we can do." But we were taking it as a joke because 100 inch TV unataka sijui nini 4000 worth of couch ya Ashley's.
Mattress ya Ashley's.
Unaona, like people would not take it serious, and that's why people are like, "Ah, this thing is just a goal." But I think you came out wrong. Maybe you were just nervous, hautaki watu wakuanike na hiyo story or whatever. But we come here, we come through for the same people over and over. Sahii hata najua tukitoka hapa tunaweza saidia mtu mwingine na maybe tumemsaidia before. Akina watu wote wako Kenya, watu wako Kenya tunawasaidianga all the time, una gift all the time, the same people over and over and over.
Exactly. Na nimelenga niko hapa.
So it's okay to be like, "Hey, you know what, it's my turn, I need some help." But if like just be upfront, that way we know where we are at and where we are heading. Because right now we just don't even know tunanunua nini. Tunatuma tu pesa, you know what I mean?
Let me tell you the truth, Steve, Steve, let me tell you the truth. Kesho nakuja hapa nakwambia kweli.
Kwani kuna mahali Big Daddy alisema alikuwa na joke?
Ngoja nikwambie kweli, Steve, kesho nakuja hapa, I tell you the same thing.
Yeah.
So Biggie, usiogope kile watu watasema kesho about oh, Big Daddy alikuwa whatever.
Mimi na believe ngoja ngoja Arwa, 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 wait. Kitu moja juu na mimi guys, me when I come and say things the way I say it, whoever is taking me serious and serious. Whoever is taking me joking and taking me joking. Because at the end of the day najua kitu moja, mimi nimejiexpress to the best of my ability. Sitakuja hapa nijisuffocate, nijinyime hewa nikwambie hey, nilikuwa nataka oxygen. Niwanyime hewa niseme hey, nilikuwa nataka carbon dioxide itoke kwa nyinyi watu. No, that is not how I express myself. Vile Steve amesema, some people will take you serious based on experience yako.
Mi heri nichangiwe nikanyagwe.
Watu wengine wanakuja kujudge based na mimi niwaambia kitu moja, si ati nilikuja hapa because I needed that money urgently. Guys, I swear to God, Steve knows. When I needed that serious help, I reached out to people that I needed to reach out to. Some of them did not come through. Some of them disappointed me. But those who came through, wanajua nilikuwa nataka huo usaidizi. Nikikuja hapa na hizo nilikuja hapa na
So saa hii hauko serious ama uko serious?
He is serious.
saizi siko serious Arwa.
Let me tell you.
Arwa, there is something.
No, Arwa, just understand Biggie.
Arwa, listen
He is very
Biggie is
first of all.
serious.
It. He's serious.
He's serious. Ego yake ndio
He is
Arwa, please.
inamsumbua.
dead serious. And that's why he was telling you.
Arwa, please listen, listen, listen.
Arwa.
He's serious but he's acting like anadanga,
I didn't I didn't any.
Do you know why?
anasema kwa live hayuko serious. Biggie, stop it.
Because he's being demeaned.
Yawa Biggie is a Luo yawa po.
He's being demeaned.
He's very serious.
That's why he's acting that way.
Ati ndio isionekane kama watu watarekod, wacha warekod.
Tulikuwa tunaongea Biggie hakuwa serious.
Swear, I swear to God and to my mama's grave.
Wacha niseme hivi, Arwa, hypothetical,
Ningekimbilia Steve Nice na huyu Buda Boss na anybody
hypothetical.
Sasa Docha anatuonyesha kona ya kitanda.
else that is out there before nikuje nipige kelele hapa. What I'm saying is this, guys. There's some of us here, there's some of us in this platform that we are not so suffocated with our problems that we have to come and cry to be able to kupata usaidizi mali tumepata.
Hapo ndo alikuwa anashikilia.
Kitu nasema ni moja yenye hamtaki kusikiza saa hizi ni if I was in that pressed situation, if I was in that pressed corner, I swear to God, niko na Kemi hapa, niko na Dama pale, niko na Beka, niko na Jose.
So now kwa nini unakuja kutuambia if you are in a kama basi it means you only need help ya kina Kemi.
If I was, get the difference. Please get the difference. I don't want to listen anymore.
Arwa, tuko wapi?
Pay attention.
Una name drop Unatufanya tunakaa wajinga, inamaanisha you can only ask help kutoka kwa akina Kemi.
Sija kudrop. First of all, Arwa, one thing with you, one thing with you, Arwa, one thing with you most of the time.
Nashangaa pia mimi.
Arwa, one thing with you most of the time.
Big Daddy, what's going on?
Ngoja, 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 ngoja.
Yani all this time bado amjui Big Daddy bado.
Mom,
Yani amjui.
Tunajua ako na nini, lakini
When he speaks, he means it.
Arwa,
mae Jaluo.
Arwa,
Whatever he states,
Arwa,
Arwa, Arwa, Arwa, Arwa.
he means it.
can I, Big Daddy, can I respond to Arwa?
Yani all this time imekuwa TikTok, yani amjui bado. Like you're asking him.
Arwa,
Coach, nini inaendelea?
Guys, hebu tuendelee kutuma hiyo kitu. Moderators mwandike hiyo namba.
Tunakuja kama marafiki. What's going on?
And let me tell you, he is not begging. He's stating.
He's just asking.
Wacha niambie. A rich beggar is the only one that has
And he's not gonna, let me tell you something, he's not gonna lick anybody's booty. He's not gonna lick it. I'm telling you.
a rich beggar is the only one that has insurance to come and shop here.
I'm telling you, he won't. That's him.
Arwa, if I was struggling, I needed financial support, I would start with my social security number.
That's him.
I would start with my social security office. I would start with the local environment law enforcement before nikuja hapa nilie.
So unataka aje?
Nikikuja hapa niongeleshe as friends, I was talking to people that have really been there for them.
Oh,
Not because I want them to reciprocate the same energy. I just wanted people to understand that even the rich also cried. You guys say it all the time. So what is wrong with us, the local people that are supporting the local individuals coming here to say that ABC is not in place?
And
It's like Bill Gates akuja
Big Daddy, Big Daddy, can I,
No, Biggie, Biggie, you okay.
aseme leo amevunjika mguu.
Don't talk too much, yawa.
Hold ati just one minute.
But hapo the rich,
Bill Gates akuja aseme hapa ati gari yake ime
Bill Gates hata akujui na hawezi kuja hapa kusema.
watch the rich werigo Biggie.
nasema tu Arwa, sikiza.
Usitupeleke huko, Bill Gates hawezi kuja kusema hiyo kitu.
Huko ni mbali sana yawa. Let's get back to reality, Nyathiwa.
The reality is
Hey.
Of course Bill Gates hawezi kuja kutuambia.
this. When normal people come here asking for help, normal people that are supporting other people, mnakuja kutujudge.
Biggie, Biggie, can I explain something to Arwa?
But ati tumesi ati the most beggars TikTokers
Oh,
Biggie, Biggie,
you wako na
Carla
As a beggar, as a
followers. Hold on.
darling.
Can you guys hold on?
TikTok beggar.
The most beggar TikTokers wako na followers.
Thank you, Kala.
The most beggar TikTokers wako na numbers.
Biggie, can I explain something to Arwa, right?
The most beggars TikTokers wanajulikana, wanashinda wakilia kwa screen wakiomba pesa kubwa kubwa 2 3 $400,000 and they're being given those money.
Ah, ah, usijaribu. Bill Gates ujue ni neighbor wa Buda Boss.
And Arwa, let me explain Big Daddy situation, eh?
Ndio nasemaje, nisikize saizi.
There's short term and long term. Let me just say this really quick.
Steve Nice unacheka.
No, let me just say this thing real quick. So Big Daddy ni short term, right? So Big Daddy akona short term issue, right?
Thank you Carla dear.
So marafiki wake watamsaidia. Ana long time nini? So atakuja, atatukujia, ataendea the other friends and all the good stuff. So it's just a short term. There's a short term and a long term. So short term ndio sasa tumsaidie. Long term ako sawa.
Na si uende hapo kwa nini kwa neighbor wako Bill Gates aturushie ka nini $1 million tushughulike.
No, Bill Gates vile tumesaidia watu ni orphanage home in Kenya, wamenipatia grants, nimesaidia orphanage home in Kenya ya wasichana wa wasichana.
Oh, Bill Gates alikupatia check.
Yeah. I'm telling you, I work at the company and I was able to get funding, and it's funding children's home in Kenya.
Wow. Wow. Wow.
And can I surprise you? It's all wasichana, orphans, and they're
Wow. Wow.
Suppose uko Bellevue.
orphans. Yes. I've been running an orphanage home the last 6 years in Kenya. Courtesy of Bill and Melinda Gates Foundation. Yes,
Arwa Wada, ujue that is the Luo talking. Delusions of Grandeur is part of Luo speaking.
yes. I've been doing it and I'm proud of it. Arua, unafikiriga mimi nakuanga arrogant kwa hii app kwa nini?
No, I know Bill Gates knows you. I know Bill Gates is your friend.
Oh, anijui, but I work at this company and they
Arwa, kwani natafuta makaratasi za namba za Bill
That one is
sponsor and
Gates ama?
that's something that I've been knowing for
wananipatia pesa.
Bill Gates anapeananga makaratasi hata wewe Steve Nice.
quite some time. Bill Gates is your friend. Wow.
Bro, I had to write a proposal. I had to write what is needed. The company had to approve.
And you had to sit in a meeting with him.
No, I've never have a conversation with him, but the superiors, the seniors close to him. Yeah, hatujakuwa na meeting na yeye, but we have the department.
Ah, oh, that's cute. Oh, lovely.
Yes. Hello.
Na unajua nilikuwa najua unapitanga kwa geti yake kila siku ukienda kwa nyumba.
Let me tell you, Arua, if you ever come to Seattle, where I live, we can drive from my place to Bill Gates in 5 minutes.
Oh, wow.
Hello.
Wewe unaishi Bellevue.
Hello.
I'm jumping like a baby.
Hello.
Wow.
And we'll be driving in Benz.
Ona, Buddha Boss, can I ask you for a favor on behalf of Mafia? Can you talk to
On behalf of who?
In it on behalf of
Mafla, can you talk to Bill Gates Foundation ambaye unga ya kupika nini kama bundles kadhaa aki.
Ni nani Mapla?
Yeah, she's now into business of cooking chapatis.
Ni Mapla naweza mpatia $100 tu aende ajisaidie, si ndio?
Ebu mpatie aki, she's my friend.
Yeah, nitampatia end month, sio sahihi. Sahihi we are focusing on Big Daddy.
Okay, Mafla, end month, you know we have a deal with the boss.
Yeah, Mafla, yeah. Kuja huko nitakupatia, but guys,
You'll be a beneficiary courtesy of Bill Gates. Thank you to Bill Gates and Buddha Boss.
yes, whatever I do, the orphanage home ya wasichana na run in our village ni courtesy of Bill and Melinda Gates Foundation.
Wow.
Aya, Arwa, let's go back to fundraising.
Hello, let's focus.
Let's go back to fundraising order.
We are focus.
Bill Gates tutaongea naye kesho.
Let's focus. Our focus, yeah.
Mkikutana naye kwa church mwambie achukue salamu kutoka kwangu.
And by the way, personally, I'm so privileged to sit with people like Nani Buddha Boss that have great contacts. Thank you.
I've brushed shoulders with Bill Gates and they can drive 5 minutes only.
Fair enough. Fair enough. No, I live 5 minutes from him.
The boss ana brush shoulders with big boys.
Hata mnaweza kutana kwa morning run.
I mean, what else do you need as a Luo man?
Aki mnaweza kutana kwa morning run.
Imagine niko Edmonton na ako
They shop in the same, wana shop in the same grocery store.
Arua, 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 can I also tell you, Arua?
Kwa matajiri.
Arua, do you know I live 5 minutes from a waterfront, like Washington?
Yes. Oh yeah.
Did you know that I live 5 minutes from a waterfront?
No.
Arwa,
Oh gosh.
Arwa, wacha nikwambie yako inakaa.
I wonder.
Arwa, kila mtu anaishi Everett, huko ni ghetto.
Hmm?
Shoreline, Aurora ni ghetto.
Ah, ah, wewe wachana na Everett tafadhali.
Ah, where you are dragging it, you are dragging it.
Edmonton na Banda.
Whoever is speaking, you are dragging it.
Hata wewe unaongea kama mgeto, wacha mchezo.
Bellevue ni city.
You are dragging it, man. Arua, I think the only person that can ever back me on this app is Steve Knight.
Eh, usiniweke hiyo hata.
Because Steve Knight know where I live.
Mimi nakaa kama 35 minutes from the waterfront.
No, no. Steve Knight know where I live at. Steve is the only person that can tell you guys the truth.
Unajua Buda Boss ni mtu mwenye akienda kwa nini, akienda kwa morning run, he's brushing shoulders with Bill Gates, anakutana na you know.
But no. By the way, I went to Safeway. Arua, can I Arua, do you know the Safeway store?
Wanaenda the same Costco.
Safeway is like Uchumi supermarket. Nimeshaenda hapo nimepata Bill Gates ako kwa line.
Mkono wa gani?
Nishaenda na Bill Gates kwa same store. Anyway, guys, let's move on. Let's focus on Big Daddy, guys. Let's focus.
Amazing. Mulikutana kwa line ya safe store.
We are losing. No, tulikutana kwa laini and that's how we know Bill Gates is humble.
And did you say hi?
Okay, Arua, before I land, Arua, let me tell you this.
Kuchocha. Arwa, wacha kuchocha.
Bill Gates is so humble.
Safeway ziko kila mahali Isiaro.
Bill Gates ameenda kwa store.
Ah, yeye alienda kwenye alikutana na Steve na Bill Gates.
Ngoja. If you go to Kenya, ukikutana Sonko,
Ooh.
Aki Arwa, Arwa unajua kuchoka.
Let me land, Arua.
Unajua kuongeza
Sonko ako na security kama watu wa 10 kwa store. Bill Gates alikuwa anasimama peke yake.
Hatuchangi ama tunachanga? Wewe big boss tunachanga.
Ooh.
We kwanza uko na historia ya kunyonga na Big Daddy. Don't come here and threaten us.
Ah, wewe usilete hiyo
Sasa nikuulize, ulikuwa unataka kunyonga naye, ulikuwa unataka kuona mkundu yako mweusi na mboro yako nyeusi.
We kwanza hakuna kitu unaleta hapa. Wewe kwanza hakuna kitu unaleta
We,
Mboro yako
hapa.
guys, ikifika
imesimama ni nyeusi.
Usilete maneno ya
Kaone mboro yako.
hapa hivi wacha tujue.
Wewe
kunyonga hapa.
Bye guys, mimi nimeenda.
uko na historia ya kunyonga na
Unataka kaone mboro yako
Ah, usidrop,
Big Daddy.
wewe.
wacha hawa ndio watadrop.
Don't
Ulikuwa unataka kaone mboro
Steve
talk to me like that.
yako.
Nice, don't drop.
Usilete maneno ya kunyonga hapa.
Aya, tumewachana na hiyo, turudi kwa nini?
Tuko kwa mambo ya Big Daddy leo.
Turudi kwa
Hebu don't mute me because I didn't
Matusi ikiingia
nini?
start with it.
wacha twende zetu.
Arua, don't mute me again. Because I didn't start it.
Turudi kwa nini? Turudi kwa mchango.
No, he started it. Sasa tuletea story za mboro tufanye nini? What the fuck?
Wachana na yeye, wachana na yeye. Unajua ni venye umempok. It was just enjoying the moment.
Anakuja kuniambia ati nilikuwa na nyonga. So story za kunyonga zimeingilia wapi na kuchanga?
Hapana, tusilete hizo stori za kunyonga hapa.
What the hell?
Aya, tuendelee.
Hizo maupuzi hapa.
Big Daddy, rudi hapa karibu na neighbor wa Bill Gates Owada.
Leo ni siku ya Big Daddy.
Kunyonga kila saa ni kunyonga. Kwani mnadhani kila mtu ananyonga
Steve Nice, be
Wote si
kama nyinyi?
careful.
wasafi, sisi wote si
Motherfucking.
Yeah?
wasafi.
Steve Nice, be careful.
Kila mtu
Unajua
Usilete mambo ya
anyonge kwenye
umekaa juu ya nini,
Big Daddy hapa.
anataka, sasa shida zangu.
juu ya nini chairman wa
Wewe kama unyongeshi sasa shida zangu.
Wewe kwanza umenimute.
estate ya Bill Gates.
I know, right?
Wewe unajulikana aje wewe?
Mi siwezi kumute.
Big Daddy.
You're so stupid. Siwezi kumute.
Wewe ulijulikana aje?
Wacha ni mute private show.
Why you meeting Big Daddy?
You're supposed to be my fucking grandpapa.
So,
Yeah, but
I cannot
anyways,
ulijulikana kunyonga na Big Daddy.
mute you.
Nobody knew you.
You're supposed to be my fucking grand ugly dead ass grandpa.
Wewe kazi yako ni nini?
I cannot mute you. Why would I mute you, by the way?
No. But don't
You're
aya ni sawa
address me.
supposed to be my dead
basi.
Please.
Ah,
ugly,
Don't address me.
mnabo sasa.
so fucking dead ugly grandpa.
Wewe
Arua
Mnabo.
Why would I mute you?
hajakuja amejulikana kunyonga na Big Daddy.
maneno. Grow up.
Mimi nimeenda kufungua
Kama ungekuwa unanyonga
Mnabo.
Ah, so what?
mdomo today.
na Big Daddy hakuna mtu angekujua wewe.
Wacha nikwambie mkianza hivi
Don't play with
Wewe unajulikana na nini wewe
mnabo.
Nobody will have known you.
kama kazi yako ni kukunywa pombe na kupiga kelele kwa counter?
Big Daddy made you famous.
Aya, sawa, tuendelee.
Oh, you made me famous.
Yeah, so shut the who up.
Wewe unajulikana na nini kama si kukunywa kwa counter na kupigisha makende kwa ukuta?
Don't play with me. Arua we mos, Arua atikima we record ya mosuru.
Yawe yawe ya.
Mnadhani sisikii kenye mnasema?
Nimemwambia wache na mambo mingi.
Okay, thank you.
Hey. Anyway guys, namba ni ya Steve nini whatever 500 1000 mnaweza rusha, Steve atapatia Big Daddy hiyo pesa aongezee.
Motherfucking.
If you know unapenda Big Daddy na unataka Big Daddy ahamie kwa hii nyumba comfortably, alale kwa kitanda vizuri, akistretch mgongo hata haifanyi kama inataka kupasuka kakakakaka. It is your time. Umejua? It is your time. By the way, Big Daddy nafaa utafute mattress yenye haulali kama umelalia mbao.
Ya spring.
Yeah. Lakini Big Daddy mwenyewe hata sidhani kama ako hapa, so tunaweza endelea tu na maneno za kawaida.
Yeah, big yako stories. Anyway, wacha tufanye hivi, wacha nikwambie so far nimepata ndio mie hata nataka kushuka. Ni like 54 shillings.
Yeah, watu hawataki
So Big nitakutumia hiyo $1.
mpatie tu 5 dollar.
Tampatia hiyo $5.
Ya, mpatie tu $5 hata anaweza ingia pale McDonald's.
Acha nimrushie money gun.
Yeah, by the way atapata hiyo wanini. Na usisahau ati Kima ako hapo chini yako na mimi, hata Manigan pia sisi tunapenda. Tunapenda zile za blue, lakini zile za blue ndo zinatushika. Usijifanye ati hautuoni unarushia tu Big Daddy. Sisi tunapenda gifts kabisa, hizo ndo zimetuweka hapa kwa TikTok.
We afadhali wewe uko na 1.6, mi niko na 235 na wote ni
Halo,
200 pia ni poa, ni kwa sababu hauna watu wanakupenda.
followers. Sawa. Kwa Bigi kumekauka, acha tuende tukatafute content.
Huku kwa Bigi kumekauka tu kama mbao za kunini za kutengeneza nini roof.
Na Bigi umeona nimetumiwa 53 shillings na nimekurudishia, nimekutumia money gun. By the way you owe me, so unitumie hand hearts, alafu hiyo ni change.
Oh, nani ameshuka? Ndio maana nimeshindwa kwani nani ameshuka hapo. Kumbe ni Queen A.
Kumepalagas. Aya, bye guys.
Aya, churus. Na ati unasemaje? Unaona Buda Boss ameweka mpaka profile ya Obama. Huyu ni Jaluo, ana brush shoulders mpaka na Obama.
Umemute.
Arua, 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 let me tell you, man.
Anajua kuchemsha supu.
Arua, I'm just not a regular Luo. I'm a noble Luo. Like I belong to
Oh,
the political elite in Kenya. I'm not
We Arwa, si unajua Buda Boss alisaidia bwana yangu na $16 award. Is a very important.
I remember.
Ati Kim, can we move on?
Alituma $16 na ikakuwa the whole of TikTok na ilitulisha.
Ati Kim, Ati Kim, can I say one thing? Ati Kim,
Yeah.
Dollar,
waja move on. By the way, Arua, wait, wait, no, no, no.
Was it 1.6 or 16?
$16.
Things happen,
Aworo.
dollar.
guys. Things happen. It's a new year. Kulikuwa na hii kitu like you forgive and forget.
Very serious. Arwa, $16.
But me I love my people. Ati Kim, anaonge kodigi wach mama, atimo mos.
Ah, Nyamama wachana nayo. Hiyo siku ulicheza cheza na hiyo jina Nyamama na ukakuja ukitangatanga ukizunguka na jina Nyamama umemtumia $16.
Wajalo move. Fair enough. No, no, no. Fair enough. No, watu wanacharazana.
We
Arua hata wewe unacharazana kila siku.
umezunguka na Nyamama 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 Nyamama.
Arua, Arua,
$16.
Huyu
let's say this.
Not even $20.
anaonge watu nobo duo.
Yeah, let's say this. Like, guys, we are moving on. Like, it's 2026.
If you send $16, you are not allowed to speak Dholuo.
Kwanza ilikuwa kitu kidogo. Mimi na Tikimi ilikuwa kitu kidogo, guys. So people
Neighbor ya Bill Gates
Dholuo.
have
anatuma
You speak Dholuo after
made peace.
$16.
100 and above dollars.
Tuko pamoja, iko tu sawa. So we are together. But what I can tell you guys, Biggie, Arua iwinja.
Ati Nyaru Masai umesema nini?
Aongee Dholuo after sending 100 and something dollars.
Ayawa. Ini.
Not $16.
Imagine engineer mkubwa $16.
$16 ni 1,000, $16 ni 1,600 ya Kenya.
Dola.
Anyway, Arua nya penja penja. I think I'm good, guys. We good, we good.
Big Daddy, hebu funga live, sisi tunaenda.
Arwa, Arwa atume $200 aongee Dholuo.
Ati wadhi huku Steve nini Big Daddy ni amesema hataki hiyo nini fund drive.
Oh, ataki?
Hata no yako anakubali.
Yako kama mama yake amesema ni wewe kama mama yake.
Yako si unajua we ni the like mom, you know.
Mom, amesema yours comes a lot of respect.
I'm not the mom, I'm the elder sister.
No, I'm going with the biggest words because me, I know Big, I don't know him. So Biggie said, me, I know Big, I don't know him.
What's your name?
So Biggie said, yeah, Biggie said you are like his mother.
What's your name? We don't know you. What's your name?
Wewe kaa hapo Bellevue, niko hapa Elmont City. Kwa
Oh, uko Edmond.
Kwani kuzeeka ni
matajiri.
Very
kuzuri. Hata mi Biggie ni mtoto wangu yawa. Kwani what's the big deal?
Hakuna big deal.
Lakini uko na kiburi.
I'm a grandmother of five. Hata Arwa naona, hata Arwa naona ni age mate na my firstborn.
Yes, you are not the you are not the only aged one. I'm also age go, so you are okay. Biggie has given you, yeah,
I'm okay.
Ati unasema mimi ni
Biggie has given you the respect and called you the mom.
Arwa, when age mate na my firstborn, born 89.
I was born in 73.
Hapana, huyu si wa 89.
Wow.
You are born when?
No, Arwa, you're not 73.
In 73.
Huyu si wa 89.
Arwa is Arwa is 83.
Arwa, wewe, you are not my age mate, wacha uongo.
Arwa is either 83 or 83 or 90. Or 93.
No, I'm 73 Owada.
No, 93.
No, Arwa, you are not my age mate.
Actually, Arwa is 93. Oh, actually,
Mimi niko 40.
Uongo. I'm 73.
wewe, Arwa is young.
Arwa, wacha uongo.
We Kairetu.
I'm in my 40s.
Kwani nani Alocha ameteremka?
Arwa,
40s. Kama ulizaliwa 73 ungekuwa 50
Ameteremka ile time.
we mama, Arwa ni mtoto.
kama mimi.
Arwa is under 30, please.
I'm in my 40s.
Arwa ni mtoto, huyu ni mtoto ni wa 80s.
Hapana, Arwa si wa 80 tafadhali.
I'm in my 40s Owada.
Aya, hana shida.
Hey.
Unataka nini sasa? Unamwaccuse kwa nini? What it is? What is? What is?
Arwa anatudanganya.
I mean,
Arwa anatudanganya ati
I mean,
What is anakudanganya nini?
alizaliwa uongo.
Hebu tuambie anakudanganya nini?
Kwa nini unaforce issue Nyamasai?
kwa nini una force issues na your son?
Yaani kila mtu atazeeka, tukae tu polepole
Una
Kila mtu my son, my
yawa.
force nini?
son, my son, my
Kwanza wewe
Hi my
son.
ujulikani hapa, una force nini?
darling Lily Lily.
I'm not forcing anything but Arwa
But you sound like you know Arwa, but Arwa don't even know you.
Yeah, don't force Arwa with age. His age will just
Umekazana tu na Arwa, Arwa, Arwa.
Unamjua aje?
Ah, ah, niko 15 years Owada, niwache.
Unamjua aje? Hata kujui.
Arwa ndio ndio bado anakula
Unajua Arwa ni mchokozi. Arwa anahitaji mchokozi mwenzake.
Na ulimjua wapi?
Cerelac yawa.
Na unamjua aje?
Ongea na Buda Boss na mimi.
Ulimjua wapi?
Na mimi.
Ulimjua wapi?
Na mimi.
Ulimjua wapi?
Thank you my darling Lily.
Oh my darling Lily.
Hebu mtumie Arwa like a manigan at least tujue we ni nani. A manigan.
Ati nimtumie.
Ah, ah, wachana na Nyar Masai Owada.
Hata akuja nitumie yawa.
Anyway, wacha na.
Owada. Hata Arwa nitumie.
Iwacho gimaonge.
Wachana na Nyar Masai, iwacho gimaonge.
Wewe Buda Boss, nakuja benki
No, we mi usini address, mimi nitakuokota. Arwa will sympathize with you, but me I will never sympathize with you.
Sasa utaniokota kwa nini?
Don't play with me.
Sasa utaniokota kwa nini?
Don't play with me.
Sasa utaniokota kwa nini?
Don't play with me. Unakuja hapa tunajua Arwa, alafu umegeuka
Ay.
I don't know him.
umenigeukia.
I don't know him. I didn't say I know Arwa.
Yeah, then just leave it.
I don't know him.
You wanna become famous? Hebu ongea na Tio, hebu tumia ati Kim. Let me tell you.
Ah, ah, we, Buda Boss.
Let me give, hold on.
Wewe wewe
Wacha nimwambie.
If you want, we will get.
If you want to become famous,
Ah, Buda Boss usifike hapo respectfully
Buda Boss, if you want, we will get and
if you
tafadhali.
we know where to get.
want to become famous, tumie
No, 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 no. Please don't tag me with Nyamasai or
If we want, we will get and we know where to get it.
no, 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 wacha nimwambie how she can become famous. Hebu tumia
You see, me, my people, people that just know me come and just give me. I don't need, no, you
Without even asking.
tumia ati Kim Lion.
don't need to.
Kim Lion.
You don't need to. Kwani nini happen hapa Biggie? Biggie si went live basi. Biggie yo. Si went live kama umechoka yawa.
Ni Kimia alikuwa anachungulia.
Kama Biggie amechoka si aendi live akijuminikana analala. I don't think Biggie is really serious about everything.
Arwa baby, mambo.
Ah, usijaribu hiyo mchezo utanipotezea market.
Sasa unanikataa na
Ona Nyamasai, siongeleshe Bigi, mwambie, muulize what's the problem.
Utaniangushia soko.
I don't know.
'Cause he really respects you and listens to you as the bed buyer.
Biggie, Biggie. Simpati hata vile mumpati na mimi simpati. Wacha niangalie WhatsApp kana nampata.
Ya ongea na yeye, unajua na respect.
Utampata
Wewe ndio umecontribute the biggest thing Owada utaanda mambo yote more than everyone.
more than everyone. Wewe ndio Weida mama yao.
Sisi tax collectors hatusikizwi.
Sisi tunaangalia, tunakula coins, tunaenda.
Sisi we are zero others.
2020, 2020, 2026 tulisema basi.
Hey. Ui, akipitinaise wacha ni mute. Jane kuni chopoka.
Happy New Year.
Eh,
Atis mamako.
mwezi wa kwanza ushaisha, ndio sahii unaambia watu Happy New Year.
Alafu tena umetaa bado.
Hata tushafika February, sema happy new month Owada.
Or listen, Arwa, Happy New Year.
New month.
How are you, Papa? Okay. Ati simamo. Mam, mama di mama. Lingisa. Ni sawa. Haya. Nyamasai hi. Baba di baba.
Mi anijibu hata nampigia direct kwa WhatsApp ajibu. I think amebleki.
Hebu mshuke, Bigi anafunga live.
Amebleki.
Arwa, hebu tutoke hapa maze, sisi sio watch people.
Aya.
Senje amekuja kutugift atufuate kwako.
Hapana, Arwa wewe, hebu tukaya
We Nyamasai, hebu kuja kwa live ya nani ya Arwa amesema nakupenda kama unaweza muadapt.
Ni adapt nani hawa?
Arwa
Arwa amekataa, amesema hakuzaliwa.
Ameniambia behind the scenes. Arwa, hebu shuka chini atufuate, tufuate mali utatupata.
Arwa amesema hakuzaliwa 1973.
Ai, we na we pia hata mimi sio 73 koma.
Mi ni wa 73.
Sasa unataka kujikompea na Arwa yawa.
Ile age naweza freak na hawa ni
Unatoroka miaka yako mami. Arwa ni mjukuu wako.
Hapana, mi asijatoroka mami.
Ati si tutaona nini guys? Mi nitafungua live yangu.
Age
Cheers.
Tunaenda kwa Arwa.
yangu ya ku hapana,
Wacha niende nikaokote huko kwa
Arwa kafungue mama kuje.
55 and above.
Kafungue mama
huko kwa.
55 and above.
kuje.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.